Na ukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Majirani, Vimbwanga vya Majirani. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo Feti alikuwa yuko katika nyumba ya kifahari iliko babake mzee Mr. Chidi, Mr. Zedi. Na alipokuwa pale alimwambia babake, "Sasa baba, haya ndio maisha naona ni mazuri kuishi wewe na familia yako. Kipi naona ambacho hakikufai tangu ulipokuwa umeingia mpaka sasa? Kila kitu sioni kama kinastahili kwa chetu. Naona kabisa kama tumekimbilia kuishi maisha sio ya kwetu na mwisho wa siku tutakuja kuumbuka. Hii we mtoto ni mchawi eti? Mbona unakuwa na roho ya kishirikina kama ukoo mamako? Ina maana haya yote niliyokuonyesha hapa na kukufanyia mwanangu uone kabisa ni ya maana. He, ama kweli sikio la kufa lisikii dawa. Uncle Zidi alikuwa amezungumza akionekana kabisa kuchoshwa na mwanae. Sawa, basi mimi naomba niwaache. He, nyie wakina Juma, hebu muoneni yule dada yenu. Juma na Beti walijikuta wakiwa wanaacha kurukaruka na kumtizama dada yao kwa mshangao. Eti anasema anaondoka. Anaenda wapi sasa na wakati hapa ndio nyumbani? Juma aliuliza. Ndio mumshangae hata nyie. Labda anamuendea mama. Juma aliuliza tena. Baba, hapa sio sehemu salama mimi kwa na hata watoto pia. Tukatumisha hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Kilichoendelea tuende pamoja katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu Vimbwanga vya Majirani. Tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu, basi baki na mimi. Aliyetunga ni Amani Hussein Kigoe, naye kusimulia director ni kutoka hapa Simulizi Mix. Android application SMX App, WhatsApp 0677062012, YouTube channel ni Simulizi Mix. Tuendelee na simulizi yetu. Kwamba unataka kusema nini? Unataka kuondoka nao au? Hapa haondoki mtu yeyote, labda uondoke na nafsi yako tu ya kichawi, sisi utuache tuendelee tunakula raha, sawa? Sawa. Huku akiwa anaweka mkoba wake vizuri na kuagana na wadogo zake. Safari njema mama. Uncle Zidi aliyozungumza huku akiwa anawahi kwenda kufungua mlango. Akamwagiza dereva wake ampeleke Feti mpaka nyumbani. Kweli Feti akaingia kwenye gari na kuondoka zake akiwa mwenye mashaka usoni kuona kama vile babake hastahili kabisa kuishi kwenye ile nyumba kubwa ya kifahari. Mtu na kubembeleza baki baki haya. Mtu na kubembeleza baki baki haya ndo maisha mwanangu, hutaki. Kanenda basi ukakungutwe na shida mpaka akili kusogea kisogoni. Mbwa wewe. Uncle Zidi alizungumza akiwa anarudi ndani na kufunga mlango. Jioni ilikuwa inaingia huku majirani zake na Uncle Zidi walionekanika wakiwa wanakutana nje wakiwa wanajiuliza nini ambacho kinafanyika na wanampataje Uncle Zidi ili aweze kuja kuelezea kwa kina jambo alilofanya. Sasa ilikuwaje na nyinyi wakati mkiwa mnanunua viwanja hapa mkamemwachia na hati abaki nazo? Hamuoni kama ni uzembe na ujinga huo? Mama Jamali alikuwa ameuliza maswali huku akiwa anamtizama mjomba Fadhi na Bonge aliyekuwa ndio kwanza ameshuka kwenye gari yake. Huyu ndio kumuuliza hayo maswali. Bonge alizungumza akiwa anamrushia mpira mwenzake. Hivyo unashindwa kabisa kujitetea we mwenyewe kama wewe mpaka uanze kuniingizia na mimi? Mjomba Fadhi akauliza akiwa anamtizama Uncle Bonge kwa hasira kweli kweli. Hapo sasa unaweza ukasema kwamba kumekucha. Maana hao watu wawili bwana wakiwa tu pamoja basi jua kabisa kuna mtiti ambao unaweza kuibuka na ikawa ni balala hadi kushikana mashati na kutaka kupigana. Sasa mimi na kuingiza wapi hapo? Kuwa mwazi basi, sio uanze kuniingizia tabia za kipididi hapa mimi. Bonge alikuwa amezungumza akiwa anafunga mlango wa gari yake. Mmeanza ujinga wenu si ndio? Mama Jamali akawa ameuliza. Si huyu hapa mmeo asiyetaka kunyosha Kiswahili? Bonge akiwa anamnyoshea kidole mjomba Fadhi. We bwege, usininyoshee kidole mimi, umesikia? Wewe kwa nani nisikunyoshee kidole bwana? Hata kabla hajamalizia kuzungumza kauli yake akajikuta akiwa anakula kofi la uso kutoka kwa Auntie Zuu aliyekuwa amekaa kimya kwa muda mrefu sana. Jirani, tuendelee. Auntie Zuu alizungumza akiwa anamtizama Mama Jamali. Safi, maana kelele zilizidi sana hapa. Mafeti naye alipongeza zoezi alikuwa amelifanya Auntie Zuu. Limepigwa na mkewe hilo. Mjomba Fadhi alianza kumcheka Bonge, lakini ile anamalizia tu naye akawa amelambwa kofi la uso na mkewe, kisha akawa kimya ghafla. Bonge alikuwa anajishika uso akiugulia maumivu, lakini alipoona mjomba Fadhi na yeye pia amenyamazishwa kwa kofi zito, alijikuta anaanza kucheka, lakini alipotaka kulopoka alimuona mkewe akiwa anasimama vizuri, haraka sana akanyamaza na kuziba mdomo wake, maana alijua kabisa anataka kulambwa kofi jingine. Wakiwa wanajiandaa kujadiliana, waliliona gari tena la kifahari lile lile Aloka amekuja nalo Anko Zidi usiku wa siku iliyopita likisimama mbele ya nyumba ya Anko Zidi. Feti alishuka kwenye gari na watu wote walikuwa wanamshangaa na kujiuliza imekuwaje tena Feti kurudishwa na gari hiyo ya kifahari. Kila mmoja alikuwa anajua Feti ameshahamia kwa babake, na walipomuona hivyo haraka sana wakawa wamepata akili ya kumtumia Feti ili kujua wapi Anko Zidi alipo. Feti alianza kusogea walipokuwa wamesimama na watu wa ule mtaa ama wale majirani bwana wa lile eneo. Hata kabla hajafikia watu walimuwahi na kumdaka juu juu kwa maswali, na kila mmoja alikuwa anauliza la kwake. Babake wapi? Mafeta aliuliza. Huyo mrefu mmemwacha wapi? Bonge aliuliza. Ina maana na wewe pia umeamua kuungana na babako? Jamari naye kama ameuliza. Wakati hao wote wakiwa wanashusha mzigo wa maswali, Feti huko nako inaonekana ile gari iliyomleta ikiondoka zake. Tunataka kujua anapoishi babako tutusaidia. Mama Jamali naye kama ameuliza. Haya, mwana kwetu, gari iliyokuleta imeondoka, hizo nguo zako utazibebaje labda? Antizu ndiye ambaye alikuwa ni wa mwisho kusikika sauti yake akiuliza swali. Kwanza Feti wa watu ilimbidi akae chini kwenye nyasi na kushusha pumzi, maana ilikuwa ni hatari tupu. Kichwani mwake alikuwa anajiuliza aanze kujibu swali la nani na la nani ndio la mwisho. Hasa nijibu la nani niache lipi? Feti alikuwa amehoji akiwa ameshika kichwa chake. Mimi hapa. Wote wakajikuta akiwa anadakia na huku kila mmoja akiwa anasogea mbele ya Feti. Feti alishindwa hata kuzungumza, ikambidi sasa abaki akiwa anawatizama tu. Feti, nijibu kwanza mimi. Mjomba Fadhi kama amedakia. Wewe kama nani? Yaani aache swali langu wa kujibu wewe mjinga mjinga tu. Bonge naye alikaja juu akiwa anamsukuma mjomba Fadhi pembeni ili apate kusimama mbele ya Feti. Vurumai jingine likawa limeibuka kati ya mjomba Fadhi na Bonge, wakaanza sasa kuvutana na kusukumana huko na huko, na kila mmoja akitaka swali lake ndo lijibiwe kwanza. Yaani hao tukisia kule Milembe wamepelekwa wazima, huku mtaani wameachwa machizi. Sasa hao machizi wanaozungumziwa ndo hawa sasa watu wawili. Wakaendelea kuvutana na kusukumana mara pale, na kila mmoja akawa anawatizama tu, maana walikuwa wameshachoka tayari, na hata hao wake zao pia mikono yao ilikuwa imeshachoka kuwatandika makofi, kabidi kutulia tu, kila mmoja akishusha pumzi ya kivyake. Wanaume wawili waliendelea kusukumana mpaka wakajikuta wanajichokea bila hata kufanya cha maana. Yaani ni kama ile siku walipokuwa wanagombania shikamoo, sasa ikawa imejirudia hiyo hiyo siku tena. Feti alipoona kama kelele zinamzidi akanyanyuka bila kuzungumza kitu, huyo akaingia zake ndani huko akiwaacha watu wakiwa wanaendelea kusukumana na kutupiana maneno ya shombo. We mjinga, unaanzaje kuwa kwanza na mimi nipo hapa hapa eh? Mjomba Fadhi akamuuliza Bonge. Utakuwa hunijui wewe vizuri mimi wewe. Bonge alizungumza akiwa anarusha ngumi na kwenda mzima mzima hadi chini. Jamali alimshika mkono mama yake na kumtaka waingie ndani wasiwe na mashahidi, maana angesema mwache hapo basi baba yake angekung'utwa kipigo cha paka mwizi. Mama Jamali na mwanae walipokuwa wanaelekea ndani, huku nako mama Feti alionekanika akimfuata mwanae kwenda ndani na Antizu naye aliondoka zake kwenda ndani. Sasa wakajikuta wamebaki peke yao tu pale nje wakiwa wamekaa chini wamechoka, wanatazama kuku na wanatazamana kwa wakiwa na hema kama majogoo walikuwa wamepigana kwa muda mrefu. Mjomba Fadhi akawa ameanza kujikusanya kusanya kwenda kwake, lakini alipokuwa amesukuma mlango aligundua kwamba umefungwa kwa ndani. Mke wangu, tulishamaliza kupigana, nifungulie. Mjomba Fadhi alianza kuita. Endelea kukaa huko huko, mwanaume mzima usiyekuwa na aibu. Hilo limefungiwa mlango hilo. Bonge alikuwa ameanza kumzomea mwenzake huku akiwa anakwenda ndani ya gari yake ili apate kuingiza gari ndani. Mwanaume alipofika getini akashuka ili kwenda kufungua geti, lakini alikuta likiwa limefungwa kwa ndani. Akashtuka kwanza na kuanza kutizama kwa umakini, akagundua mkewe alikuwa amepiga kufuli kwa ndani na ndio anamalizikia kuingia kwenye nyumba na kubana mlango kwa funguo. Mungu wangu. Bonge alianza kushangaa huku mikono kichwani. Sasa kiko wapi? Mjomba Fadhi alikuwa ameanza kumcheka Bonge baada ya kumuona amesimama huku mikono ikiwa kichwani. Nimesema sitaki kelele. Mama Jamali alimalizia kuzungumza huku akiwa anarusha sufuria la unga kutokea dirishani lilipokwenda kutua kichwani mwa Fadhi. Ilisikika tu sauti ya sufuria ba likatua kichwani na kumwacha na unga kichwani, kichwa kizima mpaka usoni. Mjomba Fadhi alikuwa ni kama msukule ama shetani ambaye alikuwa ameweka kichawi. Bonge alianza kucheka baada ya kumwona jirani yake akiwa amepigwa na sufuria. Kilikuwa ni kicheko cha maana huku akiwa anajifariji kurudi kwenye gari yake na kuipaki vizuri pembeni ya barabara na kutulia. Huku ndani nyumbani kwa kina Feti akaonekana kama Feti akizungumza na mwanae huku akiwa amekaa sebuleni. Imekuwaje? Mafeta kauliza. Kwanza Feti alitoa vile vyakula alivyokuwa amechukua kutoka babake na kumwekea mamake kwenye sahani ili apate kula. Kwanza mama, kula ushibe ndio tuzungumze. Feti alizungumza akiwa anamtizama mama yake.
Mama Feti alianza kula huku akiwa anatazama kile chakula kwa makini, maana aliona kama ni chakula cha gharama amenunuliwa na mwanae. Alikula kwa muda huku akionekanika kuburudika kwa utamu wa kile chakula, lakini mwishowe alishindwa kujizuia na kuamua kumuuliza mwanae kwamba chakula hiko alikuwa amekipata wapi, amekitoa wapi. Hiki chakula mbona cha gharama sana? Mama Feti aliuliza huku akiwa anajilamba vidole na kumgeukia mwanae. Mama, si ule tu au ina faida gani ukishajua gharama yake? Ah jamani, kwani kuna kosa nikijua? Haya, nikishakwambia ndo shibe itaongezeka ama? Mama Feti akajikuta sura imemshuka na kushindwa hata cha kuzungumza na kubaki akiwa anamaliza kujilamba vidole vyake na kumalizia kilichokuwa kimesalia. Baada ya kumaliza kula, aliondoa vyombo mezani na kurudi kukaa pembeni ya Feti huku uso wake ukionekanika kuwa na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani anachotaka kuzungumza mwanae. Kwanza kabla hujazungumza lako, nataka nikuulize, ile gari si ndilo ambalo lilikuwa limekuja hapa na babako jana? Mama Feti aliuliza kwa makini. Ndio lenyewe. Sawa, imekuwaje? Ama imekuwa kuwa vipi yani mpaka nawe pia umekwenda kulipanda na kukuleta hapa nyumbani? Kuna ubaya? Mama Feti alishusha pumzi bila kujibu chochote kile, maana alihisi kama vile mwanae anataka kuchukia kwa maswali yake. Haya basi, zungumza tulichokuja nacho hapa ni kipi huko? Hivi unafahamu anapoishi baba na alipotaka jana twende? Napajuaje mimi mama yako na ni mama wa nyumbani tu? Basi leo nimefika. Nakwambia huko Juma huyo mwenyewe na mwenzake Bete wanajiachia na kufurahia maisha, utasema watoto wa kizungu. Mama Feti kwanza alibaki akiwa anashangaa na kumtizama mwanae bila kujua alikuwa anataka kuzungumza nini. Maana alikuwa anahisi kama Feti naye pia alikuwa amechanganyikiwa na maisha anayoishi babake na wadogo zake huko walikokuwa wamekwenda kuishi. Kwa hiyo unataka kuniambia na wewe pia unataka kwenda? Na ndicho hiko ambacho ulichokuwa unataka kuniambia, si ndio? Kwani mama, nimemaliza ama? Sasa naona unasifia tu au na hiki chakula ndiko uliko kitoa? Hilo ni jibu mama. Maana walikuwa wamenialika kwenye chakula cha usiku nikaona sio vyema bila kukumbuka mama kipenzi. Bora hata ungekuja mikono mitupu nilale na njaa. Haya sawa, kajitapishe basi. Akishaingia tumboni iko. Haina haja basi tena. Mama Feti alijibu huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti na macho yakiwa kwa Feti. Basi mama, baba amenilazimisha nibaki kule, nihamie kule, lakini nimemkatalia. Kichwani mwangu najiuliza pesa zote zile baba amezitoa wapi, au ni kweli ameuza haya maeneo yote? Namjua babako vizuri sana. Kabla sijaoana naye alikuwa ni tapeli mkubwa hapa mjini, na ndio kisa cha hata kazini kwake kila siku akawa anasimamishwa. Yote hiyo ni kutokana na utapeli wake. Wewe mtu alifikia hatua ya kuwatapeli hadi wazazi wake mwenyewe wa kumzaa. Alishawahi kujitapeli hadi ye mwenyewe yani. Mama Feti akauliza kwa mshangao huku macho yakiwa yamemtolea mama, nini? Kwamba alijitapeli mwenyewe? Unashangaa hilo sasa? Huyo ndo babako sasa. Na hili swala la hili eneo nilishajua kabisa kwamba niye anahusika. Sasa tunafanyaje? Hakuna cha kufanya, ni kusubiri tu kitakachojili. Huku akiwa ananyanyuka na kumwacha mwanae akiwa anamshangaa. Wakiwa vichwani mwao wanajiuliza nini cha kufanya, mara mlango uligongwa na alisikika mjomba Fadhi akiwa anazungumza huku akiendelea kugonga mlango. Nini usiku huu? Mama Feti aliuliza. Nataka kuzungumza na Feti. Mjomba Fadhi alizungumza akiwa yuko nje. Haya Feti, toka nje ukazungumze na anko wako huko. Mama Feti alizungumza huku akiwa anamtazama mwanae. Feti alinyanyuka kisha akawa ameenda kufungua mlango na kutoka nje huku akiwa anamshangaa akimtazama mjomba Fadhi ambaye alikuwa anaonekana kabisa amechukia usoni. Feti akisema mbele ya mjomba Fadhi huku akionekana kuwa mtulivu akitaka kumsikiliza anachotaka kuzungumza. Bila shaka unapajua anapoishi babako. Kwa hiyo msaada wetu upo mikononi mwako. Ukitaka tuendelee kuishi kwa amani kwenye ile eneo, basi chaguo ni lako. Kutusaidia na sisi tupajue anapoishi babako, ama utuache tunadhalilika tu hapa. Lakini saizi ni usiku mjomba Fadhi. Najua, lakini tunahitaji kwa kesho asubuhi tupeleke. Kama kesho sawa, msiwe na shaka nitafanya hivyo. Feti alizungumza akiwa anataka kuingia ndani, lakini alisita baada ya kumwona Bonge akiwa anasogea walipokuwa wamesimama wao. Na wewe nini? Mjomba Fadhi aliuliza akiwa anamgeukia Bonge. Nimeona nazungumza na Feti hapa nikajua tu unataka ukalale kwa mlevi. Bonge alijibu akiwa anasimama mbele yao huku akiwa anahema. Nilikuwa namuuliza anapoishi baba yake. Safi, amekujibu? Anapajua? Bonge alidakia na kuuliza maswali kwa mkupuo. Ndio anapajua. Sasa tunasubiri nini hapa? Bonge kauliza kwa mshangao. Kwamba mjomba Fadhi na Feti waliuliza kwa mshangao. Tuendeni sasa hivi, mnangoja nini?
Amesema kesho asubuhi anatupeleka. Mjomba Fadhi alijibu akiwa anamtuliza Bonge. Sawa, hakuna shida. Kwa hilo sasa twende sasa ndugu yangu tukatulie kwenye gari langu pale mpaka asubuhi. Bonge alizungumza akiwa anamshika mkono mjomba Fadhi kwenda kwenye gari yake. Feti alibaki akiwa anatizama tu akiwa anasikitikia na kurudi zake ndani, kisha akamefunga mlango na kubaki anamtizama na mama yake. Wanasemaje? Wanataka kwenda anapoishi baba. Umewajibu nini? Nitapeleka kesho asubuhi. Na mimi naenda ili tukamshikisha adabu vizuri. Mama Feti alizungumza akiwa anaonekana kabisa usoni ana uso wenye kisasi. Feti aliishia kuguna tu na kuondoka kwenda chumbani kwake. Kweli bwana, asubuhi ilifika na ile Feti anawahi kuamka ili atoroke awahi kazini kwake kusudi asiwapeleke kwa baba yake. Alikuwa amekusanya vitu vyake na hata viatu vyake pia alikuwa amevishikilia mkononi kusudi asipige kelele akimwamsha mama yake. Mtu wa kike alishika mlango na kufungua. Akilini mwake hakutaka kuwaza kwamba kwa nini mlango ameufungua na ukafunguka bila hata kutumia ufunguo. Alikuwa anajua tu kichwani mwake kwamba walikuwa wamesahau kuufunga huo mlango, lakini alikakumbuka kwa mara ya mwisho ni yeye ndiye ambaye alikuwa amefunga, tena akifunga kwa ufunguo. Hakutaka kufikiria kwanza hilo swala, ndio kwanza alichomoka nje na kutoa viatu vyake chini ili kusudi afunge mlango wa barabarani kuita bajaji. Alijikuta akiwa na ganda na uso ukimshuka kwa aibu na asijue atazungumza kitu gani hapo. Alikutana na watu wote wakiwa wameshavaa na msubiri yeye tu atoke waanze safari ya kwenda kwa babake mzee mzima Uncle Zidi alikokuwepo. Auntie Zuu alikuwepo, Mama Jamali, Jamali mwenyewe, mjomba Fadhi, Bonge na hata mama yake naye pia alikuwa ameshaamka, yuko nje anamsubiri yeye. Unaambiwa Mama Feti siku hiyo aliwahi kuamka na ndiye alikuwa amefungua mlango na kwenda kuwaamsha majirani zake wote kwamba wawahi kabla Feti hajaondoka. Wote walikuwa wamesimama milangoni kila upande wakiwa wanatengeneza kama njia katikati yao, na mbele kulikuwa kuna gari ya Bonge ilikuwa imepaki na mlango ukiwa uko wazi. Karibu mheshimiwa. Watu walizungumza kwa wanamtizama Feti kwa tabasamu na kumuonesha ishara ya kuingia kwenye gari. Cha zaidi alianza kupiga hatua kwenda ndani ya gari kwa uso wa aibu. Aliingia kwenye gari na wengine wakawa wameingia, walipokuwa wamejaa wengine wakawa wameenda kuingia kwenye gari ya mjomba Fadhi. Sasa cha ajabu hata mjomba Fadhi mwenyewe akawa anang'ang'ania kupanda gari ya Bonge mpya. Sasa kasheshe ikaibuka kati ya watu wawili, maana mjomba Fadhi licha tu ya kutaka kupanda kwenye hiyo gari, bali alikuwa anataka akaendeshe utasema ya kwake, na alikuwa analazimisha kabisa kwamba hataki kwenda kuendesha gari yake. Kwenye gari ya Bonge walikuwa wamepanda Auntie Zuu, Feti na mama yake. Kwenye gari ya mjomba Fadhi alikuwepo Jamari na mama yake wakiwa wanamsubiri mjomba Fadhi aje aendeshe ile safari ianze. Sasa wakashangaa, walikuwa wametulia ndani ya magari kwa muda mrefu huko nje, zikiwa zinasikika kelele za watu wakiwa wanalumbana kama kawaida yao au watu wawili. Hebu acha ujinga, hebu nenda kwenye gari chako kule bwana. Bonge aliongea akiwa anamsukuma mjomba Fadhi. Nitakufumua sasa hivi, ushanisawe. Mjomba Fadhi alijibu kwa hasira akiwa anarudi kwenye mlango wa dereva wa gari ya Bonge na kumzuia mwenzake asipande kwenye gari. Usinitishe wewe, kila siku nakwambia kabisa nitakufumua mpaka mkeo anichukie. Bonge alianza kujitutumua kama ilivyo kawaida yake. Wewe usinipe kesi mimi mjinga wewe. Nitakupunguza mwili huo. Hebu upisha mimi nitaka gari tuwai. Mjomba Fadhi alijikaza kweli kweli akiwa anamsukuma Bonge. Naona unabusu mkuki sasa, ngoja nikuonyeshe. Bonge alianza na yeye kuchangamka na kumkamata mjomba Fadhi na kuanza kumsukuma huku na huko mpaka chini kwenye manyasi. Hasa waliokuwepo kwenye magari wakawa wanazisikia tu zile purukushani, na ndipo walipokuwa wameamua kushuka ili waone kama wajinga wanabishana kitu gani. Walipokuwa wameshuka kwenye magari wote walijikuta wakiwa wanashangaa kuona watu wakiwa wameshikana na kugaragazana chini ardhini na kuchafua nguo zao kabisa. Ulikuwa ni mtiti wa kutosha. Kwanza watu wote iliwabidi watizamane wakashusha pumzi zao, maana walikuwa wameshazoea hao watu kila wanapokuwa wanakutana basi ni shida tu. Kwanza Bonge na mjomba Fadhi walipoona watu wote wameshuka kwenye magari na wakaacha kupigana na kuwashangaa wao, utasema kama vile hawakuwa wanafanya chochote kile cha ajabu. Ikawa wanashangaa wao na wao wakawa wanawashangaa hao waliokuwa wameshuka kwenye magari. Walipoona hakuna aliyekuwa anazungumza, wakawa wamevaana tena na kuanza kusukumana na kukutukana na matusi makubwa makubwa. Wakati wakawa wanaendelea kupigana na kutupiana maneno, huku nyuma Jamali alikuwa amechungulia kwenye gari ya mumewe akaona funguo ipo. Alipokuwa ametazama kwenye gari ya Bonge nako pia aliona funguo ipo. Ilibidi sasa kumsogelea Auntie Zuu na kumnongoneza kwa sauti ya chini, huku akina Bonge wakiwa wanaendelea kugombana tu pale chini. Si unajua kuendesha gari dada?
Mama Jamali alimuuliza Auntie Zuu. Mbona kama kunywa maji tu? Auntie Zuu alijibu huku akiwa anatabasamu. Aingieni kwenye gari Feti tupeleke hao waacheni waendelee kupigana. Mama Jamali alimaliza huku akiwa anamshika mkono Jamali na kumtaka aingie kwenye gari. Ingieni kwenye gari. Auntie Zuu alizungumza akiwa anamtaka Feti na mamake waingie kwenye gari. Feti na mamake wakiwa kwenye gari huku Bonge na mjomba Fazi wakiwa wanaacha kugombana na kutazama kiasi, kisha wakawa wametizama watu ambao walikuwa wanaingia kwenye magari. Sasa na sisi je? Bonge alihoji. Mbona mtugombelezee mnadhani kwamba tunapigana hivi mpaka saa ngapi jamani? Ina maana kwamba zenu tuchoke ama ni dharau? Mjomba Fadhi naye kama ameuliza akiwa anasimama huku akiwa anamtazama mkewe. Waliona tu magari yakiwa yanawashwa huku yakiwa yanageuzwa na kuwekwa barabarani, wao wakiwa wanashangaa maana hawakujua sasa wanafanya nini. Endelea kubishana hapo, mkimaliza mtatukuta ama tutakuja kuwaelezea kilichojiri. Auntie Zuu alizungumza huku akiwa anaondoa gari kwa kasi na kutangulia, maana yeye alikuwa amembeba Feti ambaye alikuwa anapajua anapokwenda. Ha? Hivi mkiwa na akili kweli? Mjomba Fadhi alimuuliza Bonge. Wakati wao wakiwa wanaulizana, ikaonekana gari ya mjomba Fadhi na yenyewe ikiwa inasimama mbele yao huku mama Jamali akiwa anashia akiona kuwatizama. Kwa hiyo waga mnafanya makusudi ili tuwagombeleze, si ndio? Mama Jamali akamuuliza. Ndio mke wangu. Yaani kumbe unafahamu hilo? Mjomba Fadhi alijibu huku akiwa anajichekesha. Sawa. Huku akiondoa gari na kumwacha mumewe akiwa ameduaa tu asijue ataongea nini. Haya, mke wangu mimi hana akili. Huyo wako yana nini? Bonge alimuuliza mjomba Fadhi. Wewe usimtukane mke wangu mbwa wewe. Mjomba Fadhi alichukia na kumvaa Bonge. Sasa hapo ndipo timbwili la maana lilipokuwa limeibuka na watu wakiwa wameshikana na kusukumana huko na huko, na walikuwa wako wawili tu, hakuna wa kusema kwamba atawaamulia. Waliendelea kubishana na kusukumana huku wakiwa wanapigana ngumi za kichovu, maana walikuwa washachoka, wanahema kama watu ambao walikuwa wameshikwa na kiu kwa mwendo umbali mrefu. Walisukumana mpaka kama wamejikuta wako katikati ya barabara na bajaji ikawa imekuja kusimama mbele yao na kuwapigia honi ya fujo kweli kweli. Walishtuka na kujikuta wakiwa wamesimama huku wakiwa wameshikana na kutizama bajaji ambayo ilikuwa imesimama mbele yao. Nyi wazee vipi asubuhi mnataka kutupa kesi watu jamani? Dereva bajaji alizungumza kwa hasira sana. Walitazamana kwanza, kisha wote wakakimbilia kuingia ndani ya bajaji na kukaa huku wakiwa na hema, wamechoka kweli kweli. Haya, mnaenda wapi? Jamaa kauliza. Wewe twende tu, ukifika mjini tutakwambia wapi tunapokwenda. Bonge aliongea huku akiwa hana hamu na ana hema kweli kweli. Basi bwana. Asubuhi mapema nyumbani kwa mzee Uncle Zidi, mzee mzima akiwa ametulia zake tu nje ya nyumba yake, huku watoto wake wakiwa wanaogelea kwenye swimming pool na dada wa kazi akiwa anaandaa kifungua kinywa. Unaambiwa alikuwa ni maisha fulani hivi ya kistaa kweli kweli ambayo alikuwa anaishi Uncle Zidi, utasema kwamba ni star fulani hivi la movie ama muziki wa hapa Tanzania. Hakuwa na shaka wala wasiwasi, maana alikuwa ameamini pesa alizokuwa nazo atatumia na hazitatosha, na hapa alikuwa ameshatimua marafiki zake wote, yani yeye na watoto zake wawili tu ndio ambao walikuwa wanakula raha zote hizo. Anakuambia Feti na mamake wao wenyewe ndio hawataki kula raha hizo sana, na ndio maana ameamua kubaki huko Uswahilini. Na ndio maana ameamua kubaki huko Uswahilini akipigizana kelele na majirani wa korofi. Bila kujua ya kwamba wenzake wapo njiani wanakuja hapo hapo nyumbani kwake, wanataka kujua ni kwa nini alikuwa amewauza. Yaani kauza viwanja, nyumba na watu wakiwemo ndani yake. Anakuambia hizo sio shida zake, ni shida za kwao wao wenyewe, haimuhusu hata kidogo. Kula mali kufa kwaja ndio msemo ambao alikuwa anautumia Uncle Zidi, aliyekuwa ametulia tu akipata kahawa moja moto pembeni kwenye meza, huku mwanaume akiwa amekula bukta moja laini fupi na juu akiwa kifua wazi tu na miwani fulani hivi ya maana. Ukiwa mgeni unaweza kusema Lil Wayne ama Chris Brown ambaye alikuwa ametulia kwenye huo mji ameamua tu kuchukua hiyo nyumba ili alibata, lakini wapi, ni mlevi mmoja ambaye alikuwa ameokota tu, lakini wapi, ni mlevi mmoja tu alikuwa ameokota pesa na kuamua sasa kujitanua na kujiburudisha. Asa shida pesa zenyewe alikuwa amewakomesha wengine, na ndipo alipokuwa amezipata na kutanua anavyotaka. Wakati akiwa ametulia akiwa anaendelea kula stori za hapa na pale na wanae, na ikumbukwe hiyo siku ilikuwa ni weekend, kwa hiyo walikuwa hawaendi shule. Mara zikaanza kusikika kelele kutoka huko nje ya magari yakiwa yanapiga honi kwa fujo kiasi cha kumshtukiza tajiri mpya mjini Uncle Zidi. We mlinzi, nini hapo getini, mbona kelele?
Unashindwa kuwatia viboko hao watu wanaonipigia kelele tajiri mpya mimi mjini? Sielewi wanataka nini, ngoja nikawasikilize. Mlinzi alizungumza akiwa anasogea getini ili aweze kufungua. Kama wanaleta ubishi, fungulia mbwa wazungumze nao. Lakini wakati unataka kuwafungulia, tujuze twende ndani kwanza sisi. Anko Zidi alizungumza akiwa anakaa vizuri na macho yake akiwa hapo kwa mlinzi na watoto wake wakiwa wanacheka baada ya kujua baba yao kumbe anawaogopa mbwa. Kumbe baba hata wewe unaogopa mbwa? Beta ameuliza huku akiwa anatoka kwenye maji. Nani mimi? We mimi mwanajeshi mstaafu siwezi kabisa kuogopa viumbe vinavyotembelea miguu minne. Yaani wameshindwa miguu miwili na maana kwamba hawajiwezi, ndio waje kunifikia mimi. Sasa mbona nasema tujuze twende ndani akitaka kufungulia mbwa? Beta amezidi kutupa maswali kwa babake. Naogopa nitawaua bure, maana nina hasira mbaya sana. Anko Zidi alikuwa ameongea akiwa anakaa vizuri baada ya kumuona mlinzi akiwa anakuja walipo. Wote wakatulia wakiwa wanamtizama mlinzi ambaye alikuwa anakuja kwenye lile eneo. Hata Juma alikuwa ametoka kwenye maji na kwenda kukaa pembeni ya babake huku akiwa anakunywa kahawa. Watoto maisha walikuwa wameyapatia nyie. Unaweza kusema sio wale watoto wa uswazi ambao walikuwa wanaonekanika awali. Wanasemaje? Anko Zidi akasimama huku akiwa anamtizama mlinzi. Wanahitaji kuzungumza na wewe. Ni wakina nani kwanza? Siwajui, ila wameongozana na yule binti ambaye ulikuwa umekuja naye jana. Na ni Feti? Anko Zidi aliuliza huku akiwa anawageukia kina Juma. Si mnaona nyie dada yenu alivyokuwa hana akili? Yaani kaja jana kara raha hapa humu ndani. Basi kaenda kukusanya na rafiki zake waje wale na wao. Kila siku nawaambia dada yenu hawezi kutajilika kwa sababu tu ana roho ya huruma sana. Ngoja nikamsikilize. Anko Zidi alizungumza huku akiwa anaondoka kwenda getini akiwa ameongozana na mlinzi. Walipofika getini, mlinzi alifungua geti na Anko Zidi alichungulia ile kutazama tu kwa umakini. Alipokuwa ameona majirani zake na mkewe, haraka sana akarudi ndani na kumwambia mlinzi afungue geti na ashike gobole lake. Kamata silaha mlinzi wa wapi? Unaona watu hao ni majambazi, unashangaa shangaa tu hapa. Anko Zidi alizungumza akiwa anamtizama mlinzi kwa hasira kweli kweli. Sasa kwa hiyo tunafanya nini? Mlinzi aliuliza. Twende kwenye kile kigorofa pale cha pale ili nipate kuzungumza nao. Anko Zidi alizungumza akiwa anaongoza kwenda kwenye kigorofa ambacho ukiwa kwa juu watu wa nje wanaweza kukuona na wewe pia unaweza kuwaona na kuzungumza nao. Anko Zidi alipanda juu na kuagiza watoto wake waingizwe ndani na mlinzi asimame nyuma yake na gobole lake kuimarisha ulinzi. Anko Zidi aliposimama hapo ndipo majirani zake na mke wake walipokuwa wameweza kumuona na kusogea mara hapo, huku kila mmoja akiwa mwenye hasira na yeye. Za asubuhi nye maskini. Anko Zidi alisalimia huku akiwa anapunga mkono na kutabasamu. Mungu wangu. Yaani kwamba sisi maskini jamani? Auntie Zua aliuliza kwa mshangao uliochanganyikana na hasira. Ndio nyie maskini mnataka kukataa. Si unaona watu bado tumelala huku uzunguni, mmeongozana wenyewe huko asubuhi asubuhi kuja kuomba msaada. Anko Zidi akamezidi kutapika maneno yake ya shombo. Watu huko nje walikuwa na hasira na kuzidi kupandisha mizuka kutaka kumkamata Anko Zidi wamtafune mzima mzima. Anko Zidi, toka nje tuzungumze basi. Jamari alizungumza akiwa anamtizama Zidi. We chokora wewe. Tena wewe ndo ambaye usiongee kabisa mbwa wewe. Cheki kisura chake kama kariola mtembea uchi lililokuwa limepigwa na jua kali la kiangazi. Anko Zidi alizungumza kwa hasira sana huku akiwa anamnyoshea kidole Jamari. Mama, si unaona mwanao navyotukana hapa mbele yako? Jamari alimuuliza mama yake kwa huzuni sana. Na wewe tuliza makende yako hayo. Acha kihelehele hapa, wakubwa tuko hapa. Kilichokufanya uanze kuzungumza nini? Mama Jamari alimshushua kwanza mwanae. Jamari hakuwa na la kuongea tena, ilibidi sasa akae kimya na kubaki akiwa ameegamia gari na kumtizama Anko Zidi kwa hasira. Haya, mnataka msaada wa pesa kiasi gani? Anko Zidi alizungumza akiwa anatoa kibunda kwenye mfuko wa bukta yake. Baba Fete, kama wewe mwanaume kweli, fungua geti, toka nje uje tuzungumze hapa nje. Wewe kunguni ndo nani ambaye unazungumza kwa dharau eti wewe jongo mweusi? Wewe nani hapa? Anko Zidi alimgeuka mpaka mkewe na kujifanya hamjui. Unasemaje wewe? Mafeti na yeye pia mashetani yake akampanda. Kama mlivyosikia. Haya, utanifanya nini sasa? Kama unaweza fungua geti uje ndani ni kukande mpuuzi wewe. Anko Zidi alizidi kujitutumua. Ile anamaliza tu kuzungumza hiyo kauli akamsogelea mlinzi wake na kumnongoneza kwa umakini mkubwa sana. Hivi una uhakika lile geti limefungwa vizuri? Nimelifunga na kufuri kabisa bosi. Mlinzi alijibu kwa kujiamini.
Sawa, kama ilifunga vizuri, maana yule mwanamke yule unayemwona pale mdomo umechongoka kama kalamu ya sero, alishawahi kwenda China kujifunza kung fu na judo. Ah, kumbe unamjua bosi? Mlinzi akamuuliza. Nani? Nimjue ile kunguni unaona tunafanana? Hapana bosi. Sasa kwa nini useme kwamba namjua? Mimi nikijuana na yule ni dhambi kubwa sana ambayo inaweza kunipeleka motoni. Mimi natakiwa kujuana na wenye pesa wenzangu tu kama akina Dangote, Bill Gates na wengine, na sio hawa chawa jalalani hawa. Anko Zidi alikuwa amezidi kuwananga ndugu zake waliokuwa wamesimama wanamtizama kwa huzuni na hasira. Kwa hiyo unashuka kuja tuzungumze ama? Mama Jamali akauliza. Lakini yule si ni polisi lakini bosi? Mlinzi aliuliza. Kwa hiyo kama polisi? Yule ni polisi wa memkwa yule, hana lolote ile wala usitishike hata kidogo. Akiwa anamtazama mlinzi wake kisha akageukia waliokuwa wako nje. Haya, kwani kuzungumza na nyie mpaka nishuke huko chini? Mnaweza kuzungumza na mimi nikiwa niko hapa hapa. Elezeni shida zenu. Anko Zidi aliongea akiwa sasa anawatizama kina Jamali. Hivi unajua ulilolifanya ni kosa na unahitaji kufungwa mbwa wewe? Mama Jamali aliuliza. Nifungwe kamba ama? Hapa kwenyewe nimefungwa na pesa. Si mnaona kabisa nyie mko nje, mimi niko ndani, afu hatuonani kwa kugusana hivi kama mnaumwa corona. Jomba Zidi alikuwa anaongea kwa kujiamini kweli kweli. Jamani, kwa hiyo tunafanya nini hapa? Mama Feti aliwauliza wenzake. Tupige geti mpaka wafungue. Antizo alizungumza huku akiwa anaokota jiwe na kwenda getini. Na kila mmoja alikuwa amechukua jiwe lake na kupiga geti kwa hasira. Sasa mtaa mzima ukawa ni makelele ya geti na lango Zidi lilikuwa limepelekea mpaka matajiri wengine wanaoishi kwenye ule mtaa waanze kuchukia na kuchungulia madirishani mwao. Yaani huyu jamaa mpya tangu ahamie kwenye ile nyumba ise basi mtaa mzima umekuwa ni kelele tupu. Alisikika Mwarabu mmoja akiwa anazungumza akimwambia mkewe huku akiwa anachungulia dirishani. Sasa alikuwa ameanza kusikika mbwa wa kila nyumba akiwa anabweka na mageti akiwa anafunguliwa huku walinzi wakitoka na mbwa wao wakiwa wamewashikilia wakiwatizama kina Jamali. Mmoja mmoja akaanza kuachia jiwe lake chini huku akiwa anasogea kwenye gari alilokuwa amekuja nalo na kuingia ndani. Lakini wakati hawa wakiwa wanaingia kwenye magari yao huko nako ilionekanika bajaji ambayo ilikuwa imebeba kina Bonge ikisimama na kina Bonge wakashuka. Bonge na mjomba Fadhi hata hawakutaka kuuliza walichokifanya, walikwenda getini kwenye nyumba ambayo walikuwa wameelekezwa huko kwamba ndiko nyumba anayoishi Anko Zidi. Nyie mbona waoga, mnaingiaje kwenye magari wakati mtu hajatoka au mshazungumza naye? Mjomba Fadhi aliuliza akiwa anakwenda kugonga geti kwa hasira sana. Achana nao bwana, kwani sisi tumekuja nao? Bonge naye kama ameunga mkono mwenzake na kuanza kugonga geti. Bila kuzungumza kitu, Antizo na Mama Jamali waligeuza magari na kuondoka taratibu, huku hata yule dereva wa bajaji naye pia akawa anaondoka, maana alikuwa ameshawafikisha watu wake na alikuwa amelipwa pesa, anaenda kutafuta wateja wengine. Sasa hawa wajinga wawili walianza kugonga geti kwa fujo bila kujua huko kwenye mageti mengine walinzi walishatoka na wameshikilia mbwa wao. Walipoona kelele zinazidi ndipo mbwa alipoachiwa na kuanza kisanga cha kuwafukuza wakina Bonge. Jirani, mbwa hao, Bonge aliongea akiwa anatupa jiwe chini na kuanza kukimbia. Walipogeuka nyuma hawakuona gari zao wala bajaji waliokuwa wamekuja nayo, walijikuta wapo wao kama wao na mbwa akiwa anakuja kundi la kutosha. Hakuna aliyetaka kukaa mara hapo, ndio kwanza kila mmoja alikuwa anataka kuokoa roho yake. Wakati huo Anko Zidi alikuwa yuko juu anafurahia na tu wenzake walivyokuwa wanafundishwa adabu kwenye ule mtaa. Mjomba Fadhi na Bonge walikimbia, lakini mbwa walikuwa wako nyuma yao huku akiwa anabweka kwa hasira na kuwarukia rukia. Watu wazima walikuwa wanapiga kelele kama watoto wadogo, lakini mbwa waliokuwepo nyuma yao walipoona kwamba wamefika mbali na ule mtaa, ndipo mbwa mmoja mmoja alianza kufunga breki na kurudi kwenye geti lake. Wakati huo Bonge na Mjomba Fadhi wako chini wanahema, wanatizama wale mbwa wakiwa hawana hamu. Hawa mbwa hivyo wameshiba au? Mjomba Fadhi aliuliza huku akiwa na hema, na muda huo jasho lilikuwa linamvuja kisawasawa. Kwa nini? Bonge aliuliza kwa tabu kweli kweli, hata sauti yake ilikuwa inatoka kwa mbali maana ilichoka sana. Inakuwaje wanakuacha wewe hapo ulivyonona hivyo na kurudi bila hata kukung'ata kalio lako hata kidogo? Hivi una akili wewe? Bonge akauliza kwa hasira. Ndio tunazo. Huna akili mbwa wewe. Ha, basi ndio maana wamekuacha kwa sababu walikuona uko na mbwa mwenzao. Sasa inabidi unishukuru mimi mbwa wewe. Anko Zidi alizungumza akiwa anajikokota kusimama. Basi ndio maana wametuacha, kumbe sisi sote mbwa. Bonge na yeye aliongea akiwa ananyanyuka.
Walianza safari sasa ya kurudi majumbani mwao huku wakiwa hoi wanakokotana, maana kila mmoja alikuwa hana hamu na alikuwa amechoka sana. Uncle Zidi alikuwa anacheka, anafurahi na kuenda kuendelea kula raha na watoto zake. Kwa hali hii hatuwezi kuendelea na mradi wetu, maana tutakuwa tuko nje ya muda na tunatakiwa kukamilisha kwa kuanza ujenzi mara moja. Bosi ya matajiri ambaye alikuwa amenunua eneo kwa Uncle Zidi alisika akiwa anazungumza ofisini kwake na mwanasheria wake. Lakini hatuwezi kuendelea mpaka turudi tena mezani kuzungumza na aliyetuuzia. Mwanasheria alizungumza huku akiwa ameshika mikataba ya mauziano ya ile eneo. Unadhani kwamba tutafanikiwa kushinda hii kesi? Kwa nini? Hapa ni kama tumetuuzia eneo lenye mgogoro. Lakini alileta vithibitisho vyote na wewe pia ulikubaliana naye. Ndio, kwa sababu vilikuwa vinaonyesha hivyo, na hawa waliokuwa wamekuja kushtaki kwamba ni maeneo yao ndio ambao wananipa mashaka sana. Mwanasheria alizungumza huku akiwa anaonekana kuchoka. Sasa hiyo ni kazi yako na unatakiwa kuikamilisha hili swala mapema sana. Bosi alizungumza huku akiwa ananyanyuka na kutoka ofisini. Mwanasheria hakuwa na la kufanya zaidi ya kuanza kushughulika na hilo swala, na alichukua gari yake kwa ajili ya kwenda kukutana na mke wa Uncle Zidi ambaye ni Mama Feti. Ilikuwa ni safari ndefu kidogo na alifanikiwa kweli kumkuta Mama Feti nyumbani akiwa anaendelea shughuli zake za nyumbani. Mwanasheria alikaribishwa ndani huku akiwa anatizama mazingira hiyo nyumba, na wakati akiwa anawasili kwenye hilo eneo aliyatizama ile mazingira kwa umakini na kugundua kwamba kuna utofauti mkubwa wa hiyo nyumba ya Uncle Zidi na zile nyumba nyingine mbili za majirani yake. Nyumba za majirani zake zilionekanika kabisa ziko vizuri na hata mijengo yake ilikuwa imejengwa kisasa kuliko ile ya Uncle Zidi ambayo ilikuwa imejengwa kizamani sana. Mwanasheria aligundua kitu lakini akawa kimya na kuingia ndani na kwenda kukaa kuzungumza na Mama Feti. Karibu sana. Mama Feti alimkaribisha huku wakiwa wanakaa kwenye viti. Asante sana. Bila shaka ni mke wa Mr. Zidi. Ja, ndio mimi. Una muda gani kwenye ndoa yako? Ni muda tangu ujana wangu mpaka sasa. Una watoto wangapi? Wawili. Sawa, kwa hiyo una maana kwamba unamfahamu mmeo kiundani sana, si ndio? Ndio, ama ulikuwa una maana gani kusema kiundani? Asina maana yote zaidi ya kwamba mnafahamiana kitabia na mienendo yenu pia. Oh, kumbe ni hivyo tu. Ndio. Ama unahisi kuna kingine nataka ukijua? Mwanasheria kama ameuliza swali la kimtego Mama Feti. Sidhani kama kuna kingine. Kwanza hatujajitambulishana kwamba ni nani na unahitaji nini na kama umemfuata huyo mpuzi mwenzako hapa hayupo. Mama Feti alianza kuzungumza sasa maneno yake ya shombo. Wanakuambia mtu akizoea tabia fulani ni ngumu sana kuificha. Sasa ndo huyu mama bwana. Yeye uwaga anapenda sana kuzungumza na mara nyingi hawezi kujizuia na hakawi kuchukia. Kwa hiyo alikuwa ameweza kujificha kwa mwanzoni, lakini alipoona maswali yanazidi kutoka kwa mwanasheria akaona sasa mtolee uvivu. Mwenzangu nani tena mama? Mwanasheria kama ameuliza huku akiwa anakaa vizuri, maana aliona kama Mama Feti ana kitu anaweza kuzungumza na ikamsaidia. Si huyu mlevi? Mtu anauza eneo mpaka la wenzake alafu anapata pesa, anahama nyumbani na kwenda kukaa uzunguni huko, anatutekeleza familia yake hapa. Mama Feti alizungumza kwa hisia kuonyesha hilo swala lilikuwa limemuuma sana. Kwa nini sasa aondoke na aitelekeze familia yake? Unaniuliza mimi tena? Hayo maswali sasa unatakiwa kumtafuta yeye mwenyewe ukamuulize na sio mimi. Na kama una jingine babu, unaweza tu kunyanyuka hapo kaondoka, uniache niendelee na shughuli zangu hapa. Akiwa anataka kunyanyuka lakini alisita baada ya mwanasheria kumuuliza swali jingine. Umesema umeuza eneo la wengine, ni eneo gani hilo? Si hizo nyumba unazoziona hapo jirani. Hiyo hapo bavuni kwetu na ile ya ng'ambo ya pili pale barabara tunatazamana nayo hapo. Ina maana kwamba sio eneo lake. Wewe ulijua ni la nani sasa? Lile eneo ni la wale majirani zetu, aliwauziaga zamani sana na wakajenga. Mama Feti alikuwa anazidi kutema maneno. Ah, kumbe sasa ilikuwaje bado mmeo akawa sasa ilikuwaje bado mmeo akawa na hatimiliki za eneo lote? Hapo sasa ndipo kwenye matatizo na waulizo wahusika, maana hata hizo hela zenyewe walizokuwa wameuziana kwa kipindi kile si kuambulia hata thumuni, maana zote ziliishia kwenye pombe na wanawake. Lakini nawe pia si ni mwanamke ama? Unataka kusema nini? Mama Feti akauliza kwa makini akiwa anamkazia macho mwanasheria. Umesema mmeo pesa alizimalizia kwa wanawake. Sasa na wewe si ni mwanamke, ina maana kwamba ulizitumia pia? Umeishiwa maswali? Anaenda kazungumza na wahusika huko, mimi nimeishiwa majibu. Mama Feti alizungumza akiwa anasimama huku akiwa anafungua mlango na kumtaka mwanasheria atoke nje. Majirani zako wapo? Mwanasheria akauliza huku akiwa anasimama mlangoni. Nenda kauliza kwa nyumba zao. Huku akiwa anamtizama kwa dharau, maana alionekana kabisa amechoka maswali yake. Mwanasheria aliamua kuondoka na kuongoza njia kwenda nyumbani kwa mjomba Fadhi Ambaye alionekanika Jamari ndiye ambaye alikuwa amerejea nyumbani ili ajiandae kwenda kazini kwake baada ya kumwacha mama yake kazini kwake. Mwanasheria alikuwa ametembea akiwa anamtizama Jamari ambaye alikuwa anatoka ndani. Mwanasheria alitembea akiwa anamtizama Jamari ambaye alikuwa ametoka ndani kwao kwenda kwenye gari la babake nje alikokuwa amekuja nalo baada ya kuachiwa na mama yake. Habari yako kijana? Mwanasheria alimsalimia Jamari. Safi, vipi? Jamari akamuuliza mwanasheria kwa akiwa anamshangaa maana hakuwa anamfahamu vizuri. Samahani, ni mhusika wa hii nyumba? Akiwa ananyosha kidole nyumba yake na Jamari. Sasa kaka, hilo swali gani labda? Si unaona kabisa ndo natoka humu ndani na unataka ujibiwe vibaya, utafute sababu za kuanza kugombana asubuhi asubuhi. Jamari alizungumza akiwa anaweka vitu vyake kwenye gari. Samahani kaka, kuna mambo nataka nikuulize. Ya kuhusu nini? Jamari akauliza kwa hasira kidogo huku akiwa anadakia hata mwanasheria hajamaliza kauli yake. Kuhusu hili sakata la kuuzwa kwa maeneo yenu. Umetumwa ama? Halafu sio mhusika hayo mambo. Kama unaweza kukaa ukawasubiri ili uje waulize wahusika. Si umesema kwamba unaishi humu ndani ama? Wakiwa Jamali na mwanasheria wanabishana huko nako ikaonekanika bajaji nyekundu ikiwa inasimama nyuma ya gari na akaonekanika Bonge na mjomba Fadhi wakiwa wanashuka huku wakiwa wako hoi. Mjomba Fadhi alipoiona gari yake alishukuru huku akiwa anakwenda kuegamia, huku Bonge akiwa amechungulia ndani ya uzio wa nyumba yake na kuliona gari lake likiwa limepaki. Da, aise afadhali mwanamke ameirudisha gari. Bonge alizungumza akiwa anaitazama gari yake. Wakiwa wanashukuru kuweza kurudi nyumbani kwao, mara walianza kusikia yale mabishano ya Jamari na mwanasheria. Kwanza wakatulia na kutazamana, kisha wakaanza kusogea mbele ya gari wapate kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea baina yao au watu wawili. Msikilizaji, kilichoendelea baina ya watu wawili, basi usikose kuwa nami katika sehemu ya 10. Itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu. Simulizi yetu imetungwa na mtaalamu wa kuitwa Amani Hussein Kigoe kutoka Simulizi Mix. Director weni niko nyuma ya mic kusimulia mkasa huu. Android application ni SMix app, WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ya 10, itakuwa ni sehemu ya mwisho ya simulizi yetu kujua nini kiliendelea. Twende pamoja katika sehemu inayofuata. Bye bye. Wakiwa Jamali na mwanasheria huko nako ilionekanika bajaji nyekundu ikisimama nyuma ya gari, wakaonekanika Bonge na mjomba Fadhili wakiwa wanashuka huku wakiwa wako hoi. Mjomba Fadhi alipoona gari yake alishukuru huku akiwa anakwenda kuiegemea, huku Bonge akiwa anachungulia ndani ya uzio wa nyumba yake na kuliona gari lake limepaki. Afadhali huyu mwanamke amerudisha gari. Bonge alizungumza akiwa anaitazama gari yake. Wakiwa wanashukuru kuweza kurudi nyumbani kwao, mara wakawa wameanza kusikia mabishano kati ya Jamali na mwanasheria. Kwanza wakatulia na kutazama, kisha wakawa wameanza kusogea mbele ya gari wapate kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu Vimbwanga vya Majirani. Tuna pamoja katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa tupate kumalizia simulizi yetu kwa uzuri sana. Mtunzi ni Amani Kigoe, director wenu kutoka Simulizi Mix ndo ambaye nakusimulia. Kaa hapo hapo nikujuze nini kilijili mpaka mwisho wa simulizi yetu. Walipofika akasimama na Jamali alipokuwa ameona alitulia na kuwageukia, kisha akamtizama mwanasheria na kumuelekeza vizuri. Haya, uliokuwa unawataka hawa hapa na uzuri wapo wote hapa hapa. Jamali alizungumza akiwa anataka kuingia kwenye gari, lakini babake akamzuia. Unakwenda wapi na gari yangu? Akiwa anamshika mkono. Nakwenda kazini kwangu. Kwa gari yangu? Ah, kwani shida iko wapi mzee? Hebu acha ujinga mpumbavu wewe. Leo nakutolea uvivu, kama mtakuja kumwambia mama yako kila kitu uje umwambie unipe funguo yangu ya gari hapa. Toa matakataka yako hapo una uondoke kama unavyoendaga siku zote. Mjomba Fadhi alichaluka siku hiyo huku akiwa anampokonya funguo Jamali. Jamali mwenyewe akajikuta akiwa anashangaa na kutoelewa baba yake alikuwa amekumbwa na nini ama kuna kitu gani ambacho amekipata ambacho anahisi kitamsaidia hata Jamali akimwambia mama yake machafu ya baba yake. Jamali alikosa jibu, ikabidi atoe vitu vyake kwenye gari ya babake huku akiwa amesimama na mtizama babake bila hata kuzungumza kitu. Unasubiri nini sasa? Sepa! Mjomba Fadhi alizungumza kwa ukali sana. Jamali akaona isiwe shida, aliondoka na kusimamisha bajaji huku kichwani mwake akiwa anaomba jioni ifike haraka, akamwambia mama yake machafu yote babake, maana alikuwa ameshamkera sana. Jamali akiondoka zake na bajaji huku nyuma sasa mjomba Fadhi na Bonge wakaanza mazungumzo na mwanasheria. Wewe mwanasheria, leo umefuata nini tena hapa? Maana ulitukazia sana ile siku. Bonge alianzisha mazungumzo. Tunaweza kupata sehemu tukazungumza? Mwanasheria akameuliza. Sehemu ndio hii hapa, labda unataka ipi haswa? Mjomba Fadhi akauliza. Kama hapa hapa basi sawa. Ila nilikuwa nahitaji kuja kuzungumza na nyie tupate angalau ushahidi ambao utakaowasaidia ili eneo lenu lisiweze kuchukuliwa. Ah, kama ni hivyo tunaweza kwenda kuzungumzia hata nyumbani kwangu. Bonge alidakia baada ya kusikia hivyo.
Sawa, hakuna shida, ila mna nyaraka zote zile ambazo mnaweza kunionyesha kama ushahidi wa kuuziana na aliyekuwa mmiliki? Mwanasheria akamuuliza. Mjomba Fadhi na Bonge wakawa wametazamana na kila mmoja akaonekanika kufikiria hilo swali, na wote wakajikuta na kukumbuka na kumtazama mwanasheria. Ndio, wote wawili wakajibu kwa mshangao. Basi mnaweza mkawa navyo kwenye mazungumzo hivyo. Hapo sasa Mjomba Fadhi aliwahi kwenda kufungua mlango wa nyumba yake kuchukua hizo nyaraka, huku Bonge na mwanasheria wakiwa wamesimama nje wakimsubiri ili waende kwa Bonge wakazungumze kwa kina. Baada ya dakika chache Mjomba Fadhi alitoka na karatasi zake na kwenda nyumbani kwa Bonge. Iliona kufika mlangoni, mara Aunty Zuu na yeye akaonekanika kutoka ndani. Alipofika nje alikutana na shangaa na Bonge na kutizama kwa umakini mwanasheria. Wewe tena, hayo unataka nini hapa wakati ulisema kwamba ile eneo mlishalinunua? Aunty Zuu alimuuliza mwanasheria. Kwani sasa hivi unaenda wapi? Bonge alimuuliza mkewe. Na kwenda kazini. Anipe funguo ya gari yangu, nenda kazini, acha wanaume tutatue hili tatizo hapa. Bonge aliongea akiwa anamnyoshia mkono mkewe. Aunty Zuu alimtizama Bonge kwa macho ya kumkazia, lakini Bonge akakaza. Nimesema nipe funguo ya gari yangu uende kazini, sio unanikazia macho ukizani kwamba nitakuogopa leo. Hey, Bonge aliendelea kujitutumua tu, maana alijua hapo yuko na wanaume wenzake, na hata mkewe akisema amwanzishie tifu, watetezi wapo hapo wa kutosha. Ilibidi tu Aunty Zuu kutoa funguo bila kupenda na kwenda kudandia pikipiki yake na kuondoka zake akiwa anajisonya sonya tu, huku wanaume wakiingia ndani. Walipofika ndani, Bonge alichemsha kahawa na kukaa sasa mezani na kuanza kupitia zile nyaraka zao. Mwanasheria aliendelea kupitia nyaraka moja baada ya nyingine mpaka alipomaliza na kuziweka mezani, huku akishusha pumzi na kuwatizama kina Bonge. Vipi, kuna uwezekano wa kubakisha maeneo yetu? Bonge aliuliza huku akiwa anamkazia macho mwanasheria. Nashindwa kuelewa huyu mtu alipataje nguvu ya kuuza kama kulikuwa kuna ushahidi kabisa. Mwanasheria akaongezea. Ndio mimi kila siku nasema walevi si watu wa maana kabisa. Wewe kwa akili za mtu tu wa kawaida tu anaweza kufanya ule ujinga na hizi nyaraka zipo. Mjomba Fadhi naye amekazia. Alikuwasilisha nyaraka sehemu husika ili tuweze kulitatua hili tatizo. Mwanasheria alizungumza huku akiwa anazipiga picha zile nyaraka kama ushahidi kwake. Baada ya mazungumzo marefu kidogo huku wakishushia na kahawa, waliweza kuagana na mwanasheria alikuwa ameondoka zake akiwaacha mjomba Fadhi na Bonge wakiendelea kujadiliana. Sasa kinachofuata hapa, mjomba Fadhi aliuliza. Hakuna kupoteza muda, twende kwenye kesi tuwasilishe hizi nyaraka, muda ndio huu. Bonge alizungumza akiwa anakusanya karatasi zote. Walinyanyuka na karatasi zao kwenda kuwasilisha nyaraka zao huku wakiwa na uhakika wa kutetea maeneo yao. Baada ya wiki moja kukatika, kesi ikawa imeshakamilika na bwana mkubwa Nkozidi hana hili wala lile, akiwa anaendelea kula maisha na watoto zake, hakuna shida yote ile. Ndipo alipokuwa amekuja kuona nyumba yake inazingirwa na kundi la polisi wenye silaha. Mlinzi alijikuta akiwa anashangaa na kukosa hata cha kufanya, na mwishowe aliamriwa kufungua geti na polisi waingie ndani. Wakaingia na kumkamata Nkozidi ambaye alikuwa ni mtuhumiwa kwa kesi ya ulaghai na kuuza mali za watu bila idhini ya mwenye mali. Unaambiwa kati ya watu waliokuwa wamemshtaki mpaka mkewe na mwanae pia, na wao pia walikuwa wamemshtaki kwa sababu aliuza mali bila kuwashirikisha. Alifikishwa kituoni na mwanaume akalipa dhamana ili apate kurudi uraiani kupambana kumtafuta wakili ili aweze kusimamia kesi yake, lakini walimkatalia. Kivumbi kikaanza kutimka na kutamani hata wale marafiki zake wawili waliokuwa wamemsaidia naye awali kupata hizo pesa wawepo hapo aweze sasa kuwatuma, maana wao walikuwa wanajua mchezo mzima, lakini alishawatimua na kuwaweka mbali na yeye. Ankozidi akiwa yuko rumande alifanikiwa kupata wakili wa kumsimamia kesi yake na kuanza sasa kasheshe ya kupambana na kesi iliyokuwa inamtuhumu. Juma na Beti wote wakarudishwa sasa rasmi nyumbani, maana kwenye ile nyumba hakukuwa na mtu aliyekuwa anahudumia. Hata yule dada mfanyakazi alikuwa ameshaondoka kutokana na ule mgogoro ambao ulikuwa na bosi wake. Kesi ilikuwa ni kubwa kwake na watu walikuwa wamemkalia kooni wakitaka maeneo yarudishwe, na ilikuwa ni ya muda, huku bwana mkubwa akiendelea kuswekwa rumande kwa miezi 6 na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Miezi 8 ikakatika, Nkozidi akiwa yuko ndani, huku uraiani vitu vyake vingi vikianza kuuzwa alivyokuwa amenunua kwa ile pesa ya magumashi, na unaambiwa ilibidi baadhi ya pesa kutoa benki kumlipa wakili wake ili tu kesi yake imalizike. Hakusita kufanya hivyo, alikuwa anamuagiza mwanae Feti ambaye kwa upande mwingine naye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu waliomshtaki.
Anko Zidi hakuwa na mtu mwingine upande wake, maana wote walikuwa wamemkataa, na Feti alikuwa anakwenda kutoa pesa kama baba yake alivyokuwa anamwagiza na kwenda kulipa alipokuwa anaelekezwa kwenda kulipa. Anko Zidi hakuwa na taarifa yoyote kuhusiana na masuala yalikuwa yanaendelea mtaani, na kipindi hicho mambo mengi ya kwake yalikuwa yameshaharibika na hata ile nyumba aliyokuwa amepanga ilikuwa ishachukuliwa na mmiliki wake. Pesa zote zikaisha kwenye akaunti yake na wakili wake ikabidi sasa amfanyie kama msaada tu kuendelea kusimamia kesi yake mpaka itakapokuwa imeisha. Lakini kiukweli Anko Zidi alikuwa amekwanguliwa pesa zote kwenye akaunti yake. Baada ya kesi kuguruma kwa muda mrefu na Anko Zidi akiwa mahabusu, ndipo mara mbili nzima bosi aliyekuwa amemshtaki Anko Zidi kutotokea mahakamani na kesi kuahirishwa mara zote mbili. Ilipokuja kufanya uchunguzi, yule bosi alikuwa ameshafariki kwa mshtuko wa moyo baada ya mabosi zake kusikia amepata hasara kutokana na kesi ya kununua maeneo ya makazi ya watu. Alikuwa amechelewesha mradi na hasara ilikuwa ni kubwa kwenye kampuni yake. Basi wakati anapewa taarifa hizo ndipo jamaa umauti ulipokuwa umemkuta, ndio ikawa pone pone ya Anko Zidi na kesi kuisha, kwa sababu upande wa mlalamikaji mkuu kutotokea mahakamani na hakuwa na ushirikiano wowote ule na mahakama. Wale majirani zake na familia yake walikubalia kusamehe tu, lakini kwa kurudishwa maeneo yao na kupewa sasa hati kamili kwa makubaliano ya kwao na Anko Zidi mwenyewe, na yote hayo yalikuwa yamefanyika Anko Zidi akiwa bado yuko mahabusu. Baada ya kila kitu kukamilika, ndipo Anko Zidi akawa ameachiwa na kutoka tena. Siku hiyo hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa amekwenda kumpokea kipindi anaachiwa huru na kuambiwa kesi imeisha na hana kesi tena. Anko Zidi alikuwa ametoka mahabusu na kwenda kukodi bajaji hadi kwenye ile nyumba ambayo alikuwa amekodisha, yani ile apartment. Alikutana na maajabu, maana hata mlinzi alimzuia kuingia ndani na kumfanya kama hamjui kabisa, na ndiyo kwanza anamuona. Mlinzi alimkazia Anko Zidi akasisitiza kujua kwa nini haruhusiwi kuingia kwenye hiyo nyumba. Akaambiwa ya kwamba alikuwa ana maadui na wamiliki wa mjengo waliamua kumlipia yeye baadhi ya mambo mengine na kufidia kwenye kodi yao. Ilimbidi Anko Zidi ambembeleze mlinzi angalau sasa basi hata kwenda kumtolea vitu vyake apate kuondoka navyo kurudi navyo nyumbani. Alipewa begi la nguo tu ndilo ambalo ameweza kuliambulia kwenye hiyo nyumba, lakini mambo mengine yote alikuwa amesalia ndani yake, maana hakununua bali alivyokuta humo humo ndani. Anko wetu bwana Zidi nadhani anajisahau baada ya kuzipata zile pesa nyingi kwa mkupuo. Ndio maana alikuwa analetea watu jeuri na kuwatukana mpaka majirani zake, na mbaya zaidi alimtukana mpaka mkewe. Hakuwa na jinsi zaidi ya kurudi nyumbani kwake, maana hakuwa na hata pesa ya kutosha kwamba angepanga chumba cha 10,000 kwa mwezi. Bajaji ilianza kuhesabu mitaa kutoka kwenye ule mtaa na kushuka kuelekea sasa huko mtaani kwake alipokuwa anapaita yeye Uswahilini, ambapo hakuwa na hadhi ya yeye kuishi huko. Dereva bajaji na yeye atasema kwamba alikuwa anajua huko anakompeleka mteja wake alikuwa amekukataa, maana alikuwa anaendesha bajaji kwa kasi kuwahi ili arudi mjini kuwahi wateja wa asubuhi asubuhi siku hiyo. Kichwani mwake Anko Zidi alikuwa anawaza nini cha kwenda kuzungumza kwa mkewe mpaka amuelewe, maana alikuwa anajua alichokifanya mara ya mwisho kukutana naye, na alikuwa anaona kama bajaji inazidi kwenda kasi. Kilichokuwa kinamsumbua kichwani ni kwamba bajaji inakwenda kasi sana kiasi cha kushindwa hata kupangilia matirio ya kwenda kuzungumza atakapofika huko nyumbani kwake. Alitamani kumwambia dereva bajaji kwamba apunguze mwendo, lakini alishindwa, maana hawezi kushinda siku nzima kwenye bajaji, na hata aseme akwepe kwa mwaka mzima ila kurudi yeye ni lazima. Bajaji kweli hii hapa ikasimama kwenye uwanja wa nyumba ya Anko Zidi na kulikuwa kuko kimya, lakini kilichokuwa kinamshangaza sana Anko Zidi mwenyewe ni ile hali ya nyumba yake alivyokuwa ameikuta. Muonekano wa nyumba yake ulikuwa umebadilika sana, sio kama alivyokuwa ameacha kipindi kile anahamia kwenye ule mjengo wa kishua. Mister, hujanilipa bado, alisikika dereva bajaji akimuelekeza Anko Zidi. Oh, samahani sana. Huku Anko Zidi akiwa anatoa pesa kidogo aliyokuwa amesalia kipindi akiwa amekamatwa, na ndio ambaye alikuwa amemsaidia angalau hata alipokuwa ameachiwa huru. Anko Zidi alikuwa mpole sana, sio yule wa kipindi kile alikuwa analeta jeuri kisa ameokota pesa, na hata alikuwa sio yule wa kipindi kile kabla hajapata pesa. Hapo alikuwa amezidi kuwa mpole sana kiasi cha kusema kama alikuwa anaumwa ama kuna kitu ambacho kinamsumbua kwenye kichwa chake. Alitazama ile nyumba ilikuwa imejengwa vizuri na ilikuwa imerekebishwa kiasi cha kuvutia kuliko nyumba zote za ule mtaa. Yani hata nyumba ya bonge iliyokuwa inaonekanika nzuri kuliko nyumba zao ilikuwa imepitwa.
Na cha ajabu zaidi, hata hapo uwanjani alikuwa ameshuka kutoka kwenye bajaji kulikuwa kumeshazungushwa ukuta, yani bajaji iliingia ndani ya uzio ambao bado ulikuwa haujawekwa geti tu. Bajaji iliondoka huku Anko Zidi akiwa amesimama anaishangaa nyumba yake na kujiuliza kichwani mwake, kweli hapo ndo nyumbani kwake ama amepotea? Alipotazama pembeni kweli alikuwa ameona nyumba ya mjomba wetu Fadhi, na alipotazama mbele ng'ambo ya pili ya barabara akaona nyumba ya Bonge. Baada ya kuona hizo nyumba kweli aliamini hapo ndipo kwake na wala hajapotea, lakini mbona nyumba sio ile aliyokuwa ameacha mara ya mwisho? Swali lilokuwa liko kichwani mwa Anko Zidi aliyekuwa ametulia na kibegi chake cha nguo huku akiwa haelewi afanye nini, agonge mlango ama arudi alikotoka. Akisema arudi alikotoka anakwenda wapi? Labda selo ama mtaani, maana kwenye ile nyumba ndio basi tena hakuwa na chake. Akiwa anashangaa na kujiuliza cha kufanya, mara mlango ulifunguliwa na mtu aliyekuwa ametoka ni Beti, akiwa ametumwa na mamake kwenda kumwaga maji machafu asubuhi wakiwa wanaosha vyombo. Kwanza Beti alimtazama baba yake na kuto kumjali, kisha akaenda kumwaga maji. Alipomaliza na kutaka kurudi ndani, alisita na kumgeukia tena Anko Zidi na kumtizama akamfananisha. Beti alikuwa amempotea baba yake jinsi alivyokuwa amevaa na hata mwili wake kidogo ulikuwa umepungua. Baada ya kumtizama kwa muda ndipo Beti alipokuwa amemtambua babake na kutupa beseni chini na kwenda kumkumbatia kwa furaha babake. Baba, Beti aliita kwa furaha na kwenda kumrukia babake. Anko Zidi hakuwa na jinsi zaidi ya kumdaka mwanae na machozi akiwa anamtoka kwa furaha na huzuni. Kumbe bwana, zile kelele za Beti zilikuwa zimeshawashtua watu ndani, na ndipo Juma naye akawa ametoka kwa kasi kwenda kumpokea babake. Juma na Anko Zidi tunajua kabisa ni marafiki, ukiacha tu cheo cha baba, bali wenyewe waga wanaitana makamanda na ama wanajeshi. Juma alikuwa amekwenda na yeye kumpokea baba yake kwa furaha huku akiwa anamkumbatia. Anko Zidi kwa furaha alijikuta akiwa anakwenda chini na watoto wake wakiwa wako juu yake wakiwa wamekumbatiana kwa furaha. Beti na Juma walikuwa wanafurahia sana, maana walijua sasa baba amerudi, kwa hiyo wanarudi kwenye yale maisha yao ya kipindi kile chakula bata. Hakujua kama kuna kasheshe baba yao ambayo limemkuta na ndio maana hata wao wamerudishwa nyumbani kwa Mafeti. Sasa ndipo alipotoka Mafeti kwa butwa baada ya kuona kweli mumewe amerejea nyumbani na kibegi chake. Taratibu bila hata kutarajia, Mafeti alikwenda akamnyanyua mumewe na kumkumbatia kiasi cha kumfanya hata Anko Zidi mwenyewe kubaki akiwa amemshangaa na kutokuamini kwa kile ambacho alikuwa anakiona mbele ya macho yake. Juma, beba begi la baba twende ndani. Mama Feti alizungumza akiwa anamshika mkono mumewe kuongozana naye kwenda ndani. Walipofika ndani tu alionekanika Feti akiwa anatoka chumbani huku akiwa na tumbo kubwa, akimaanisha kwamba alikuwa mjamzito. Kwanza Anko Zidi alisimama na kushangaa kumtizama mwanae. Alibaki akiwa ameduaa tu huku Feti akiwa anakwenda kumkumbatia baba yake na alionekanika amechoka kweli kweli na tumbo lake. He, hiki nini hiki? Anko Zidi aliuliza akiwa anamshangaa Feti. Si mimba au unaona nini? Mama Feti alianza sasa majibu yake ya hovyo. Nani mwenye huo mzigo? Anko Zidi akauliza tena swali jingine lilikuwa limewafanya watu wote wawe kimya wakitazamana. Hakuna aliyekuwa tayari kujibu swali la Anko Zidi, maana walijua jibu litakalokuwa limetoka hapo basi itakuwa ni balaa jingine, hata lile balaa la kuuza eneo la watu litakuwa ni dogo. Kwanza nenda kaoge huko, badilisha hizo nguo, kisha uje hapa kunywa chai tuzungumze vizuri. Mafeti kaongea kwa upole mpaka Anko Zidi mwenyewe akanashangaa. Hakuwa na jinsi, ilibidi afuate maneno ya mkewe akiwa anaongoza kwenda chumbani kwake ili apate kuoga ndipo uaje kuzungumza. Baba, tupange kabisa nguo zetu, Juma aliuliza. Za nini? Mafeti alimuuliza Juma kwa mshangao. Si baba amesharudi, tunarudi kwenye nyumba yetu? Juma kauliza huku akiwa anamtizama mama yake. Kwanza Mafeti na Feti walijikuta akiwa anacheka wakimtizama Juma ambaye alikuwa kwenye mshangao, maana hakujua hao watu wanacheka nini na wakati yeye amemuuliza swali baba yake. Sasa mbona mnanicheka, kwani nimewauliza nyie? Juma aliuliza swali kwa kina Feti. Baba, kama nataka tu kwenda kupanga nguo zako vizuri nenda, ila hakuna popote mtakwenda na baba yenu. Yaani hapa ndio kwenu na mtaishi hapa. Mafeti alizungumza huku akiwa anaendelea kuandaa kifungua kinywa mezani. Baada ya dakika 10 kukatika, Anko Zidi alipokuwa ametoka chumbani akiwa ameshaoga na kubadilisha nguo na kuenda kukaa mezani taratibu, familia nzima ikajumuika. Walikuwa wanapata kifungua kinywa huku akiendelea kuzungumza na Anko Zidi alionekanika kutaka kujua mwenye huo ujauzito wa Feti ni nani. Ni Jamari. Mama Feti alijibu akiwa anamkazia macho mumewe usoni. Nini? Anko Zidi akauliza kwa mshangao akiwa anashusha kikombe cha chai mezani kwa hasira. Mafeti alikuwa amehisi sasa kasheshe limeamka, akabaki kwa anamtizama tu kwa jicho la chini Feti kuona kama ataweza kuzungumza chochote ili kumpoza baba yake. Kwa nini wewe Jamali? Na ilikuwaje wakati kila siku tulikuwa tunakataa hili swala? Anko Zidi akaendelea kufoka. Lakini baba, mimi na Jamali tunapendana kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kama mnapendana, Uncle Zidi alidakia maneno ya Feti huku akiwa amechukia usoni. Ya, tumeamua tu tuzae na hapa tupo kwenye utaratibu wa kufunga ndoa. He mama we, Uncle Zidi alisimama huku anashika kichwa chake. Watu wote wakasimama kumtazama baba mwenye nyumba aliyekuwa amebadilika ghafla kusikia kwamba Jamari anataka kufunga ndoa na mwanae. Nahitaji kuzungumza na wazazi wake kwa umakini sana. Akiwa anataka kufungua mlango lakini mkewe akamwahi. Kama nataka kuliamsha tena hili swala basi ujue sasa utarudi jela kwa wao kukushtaki na kufungulia kesi mpya kabisa kwamba ulikuwa umeuza viwanja vyao. Mafeta kama amezungumza kiupole huku akiwa anazuia mlango usifunguliwe. Nini? Wakati kesi imeshaisha? Uncle Zidi alihoji kwa mshangao. Kesi iliyoisha ni ya yule kibopa yule uliyekuwa umemuuzia maeneo, lakini hawa majirani tulikubaliana kwamba kuyamaliza kindugu. Tuna moja kati ya makubaliano yake ni kwamba Jamari na Feti waoane. Sasa kama unataka kwenda kuzungumza nao basi jua kabisa kwamba utaliamsha hilo jingine lililokwisha tayari na watataka walipe fidia. Mama Feti alikuwa amemaliza kuzungumza kisha kama amefungua mlango na kumpa mumewe ishara ya kutoka nje kama anataka kwenda. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Uncle Zidi alimuuliza mkeo kwa upole huku akiwa anafunga mlango na kurudi kukaa kwenye kiti kwa upole. Ni kutulia tu ili ndoa ifungwe na tulikuwa tunakusubiri wewe tu hapa. Mafeti alikaa na yeye kwenye kiti na watu wote wakarudi kwenye viti na kukaa. Hakuwa na cha kufanya Uncle Zidi wa watu zaidi ya kukubali, maana alikuwa amemkalia kooni, na ndipo Feti akasimama na kwenda kusimama mbele babake na kumkabidhi kadi yake ya benki. Uncle Zidi alipokea kadi yake huku akiwa anamtizama Feti usoni kwamba ya nini, na wakati walimwambia pesa imeisha. Akaunti bado na pesa, niliamua kuongopa tu baada ya kugundua kwamba yule wakili uliyekuwa umemtafuta alikuwa anakudanganya kwa kutaka pesa nyingi tofauti na ilivyo kawaida. Feti alizungumza akiwa anamtizama babake. Safi sana. Yaani safi, wewe mwanangu una akili sana na umefuata akili zangu kabisa wewe. Uncle Zidi alikuwa amezungumza kwa furaha huku akiwa anasimama na kumkumbatia Feti. Asante baba, ila sasa Feti alitaka kuzungumza na kusita. Nini mwanangu? Wewe sema chochote kile. Uncle Zidi alizidi kumsifia Feti. Kuna pesa ambayo tulizichukua kwa ajili ya kurekebisha nyumba yetu hapa ili iwe yenye hadhi, na nadhani umeona hapo nje na hata ndani pia umeona kulivyobadilika. Nimeona mama. Yaani hata kama ungetaka ujenge gorofa mimi nisingekuwa na neno. Haya, niambie pesa hizo kwenye account. Uncle Zidi akamuuliza kwa shauku sana. Kama milioni 20 hivi. Zinanitosha hizo mwanangu. Yaani zinanitosha kabisa. Uncle Zidi alizungumza kwa furaha na kupanda juu ya meza akishangilia. Kwanza haraka Mafeti alimpola mumewe kadi ya benki na kumkabidhi tena Feti kiasi cha kumfanya Uncle Zidi kuacha kushangilia na kumshangaa mkewe. Ni nini tena wewe mwanamke? Uncle Zidi aliuliza akiwa anamshangaa mkewe. Umesema zinakutosha na maana kwamba hizo pesa utatumia peke yako, sisi hazituhusu, si ndio? Mama Feti alizungumza huku akiwa anamkazia macho Uncle Zidi. Lakini sisi tunaishi wote humu ndani ambao. Ndio, hata kama ila ungetakiwa kusema zinatutosha. Sasa kuanzia leo hakuna kupewa hiyo kadi, ataendelea kuwa nayo Feti, na kama utahitaji pesa utamwambia akakutolee, na ziwe ni pesa za matumizi ya maana na sio kwenda kunywa pombe huko na kina Kalomo. Safari hii hatutaki kurudia tena makosa ya kipindi kile. Mafeta kama ameongea kujikaza sana. Lakini jamani, si pesa zangu mimi nilizitafuta mwenyewe kwa akili yangu, kwa wizi na utapeli. Mama Feta kama amehoji. Ndio, lakini si zangu. Ila baba, nilikuwa sijamaliza. Pale kazini kwangu kwenye zile flame nilipanunua, kwa hiyo sasa hivi ni kwetu na zile flame zote nimezipangisha na tunaingiza pesa. Pia nimewalipia ada za shule Juma na Beti, na nitakuwa nasimamia mimi mahitaji yao yote kwa pesa zitakazokuwa zinapatikana kwenye mapato ya biashara nilizoanzisha, na pia nimeweza kukutafutia kazi. Feti alimaliza huku akiwa anakaa chini. Uncle Zidi alibaki ameyatoa macho akimtazama Feti na mpaka akaanza kulia, huku akienda kukaa chini na kumshika miguu mwanae kwa kumshukuru alichokuwa amekifanya. Na ole wako uwe unalala ba, utanijua mimi ni nani, maana hili nimekusamea kidogo, ulikuwa umetumia akili japo ungeshtakiwa zile hela, japo usingeshtakiwa zile hela ungezimaliza kwenye mambo ya kijinga. Mafeta alizungumza akiwa anakwenda chumbani kwake. Basi baba, hutakiwi kulia maana hapa kuna watoto na sio vizuri mtu mzima kulia mbele ya watoto. Ila naomba uniahidi ya kwamba utaacha pombe na utafanya kazi kwa bidii kuhudumia familia yako. Na kuahidi mwanangu. Kwani wewe si utakuwepo hapa hapa? Hapana, nikishafunga ndoa naenda kuishi kwetu. Babake na Jamali ametupa kiwanja na Jamali ameshaanza kujenga. Mungu akutangulie mwanangu. Yaani wewe una akili sana kumzidi hata mama yako yani. Uncle Zidi alikuwa ameanza tena kumpaka matope mkewe. Basi walimaliza na kila kitu kikawa sawa na ikabaki inasubiriwa hiyo siku ya harusi.
Maana Uncle Zidi aliyekuwa anasubiriwa alikuwa ameshatoka. Majirani wote watatu walikaa pamoja na wakamaliza mambo yao na matatizo yao yote ya awali ili waweze kuishi maisha mapya. Baada ya maandalizi yote ya harusi kuwa tayari, harusi ya Jamari na Feti ilifanyika huku Feti akiwa na tumbo lake na sherehe ilifana kweli kweli. Asa siku ya kumaliza sherehe wakiwa na familia kwenye uwanja wa nyumba ya Uncle Zidi huku wakiwa wameandaa tafrija kidogo. Watu walikula na kunywa huku wakiwa wanabadilishana mawazo na kuzungumza mawili matatu, na wote wakaonekanika kabisa walikuwa wameshasahau mambo ya nyuma na kuanza maisha mapya ya furaha. Katikati ya sherehe mara ikaonekanika gari kusimama, kisha akashuka mwanamke mmoja mrembo mzuri wa kuvutia na alikuwa amevaa amependeza kweli kweli. Kwanza watu wote walimgeukia na kumtizama, maana alikuwa amependeza sana na hata manukato aliyokuwa amejipuliza alikuwa ananukia sana na kuwapagawisha watu ambao walikuwepo kwenye ile eneo. Alikuwa Bonge ndiye ambaye alikuwa ameduaa kuzidi watu wote mpaka alipokuwa ameshtuliwa na kibao kutoka kwa Auntie Zuu ambaye alionekanika kuchukia kwa kile kitendo cha mumewe. Habari zenu jamani. Mwanamama huyo mrembo alimsalimia huku akiwa na tabasamu. Wote waliitikia lakini wakiwa na mashaka, maana hawakujua ni nani na kwa nini alikuwa amefika hapo. Akaonekana kuzidi akiwa na wasiwasi huku akiwa anakuepesha macho yake asitazamane na huyo mwanamke kana kwamba wanajuana. Baada ya kusalimia alilegeza koo lake kidogo kwa kikohozi cha kawaida na kuanza kujitambulisha. Jamani, samahani kwa kuwaingilia kwenye sherehe yenu ya kifamilia, ila kwa wale wasionifahamu mimi ni Madam Doreen, ni askari magereza. Sio kwa wasiokujua, ni kweli sisi hatukujui na huo uaskari wako magereza sisi unatuhusu nini labda? Bonge alidakia na kumkatisha Doreen alichokuwa anataka kuzungumza. Kwa mpole Mr. utanifahamu tu. Endelea sasa. Mjomba Fadhili alimtaka Doreen aendelee. Aendelee nini? Aondoke jamani, anatuharibia sherehe yetu hapa sisi. Uncle Zidi akaonekanika kuto kutaka Doreen aendelee kuzungumza. Mr. Zidi tulia. Tulia nimalizie kisha mtaendelea na sherehe yenu hapa, na ndio maana nilitanguliza samahani. Nimekuja hapa kwa neema na sio vurugu. Mr. Zidi, unanifahamu ama nijitambulishe zaidi ya huu utambulisho niliokuwa nimewapa jirani na ndugu zako? Akiwa anamgeukia Uncle Zidi. Ao, tayari ushatia ndimu kwenye asali. Hivi nani ambaye amekuita hapa wewe mwanamke? Uncle Zidi alianza sasa kuwaka. Akumbe mnafahamiana? Bonge alihoji huku akiwa anacheka. Nimjulie wapi mimi huyu? Hivi naweza kuwa na mwanamke mzuri kama huyu mimi? Ah, kwani amesema ni mwanamke wako, mbona kama unaanza kujihami mapema? Mama Feta kama muuliza mumewe. Maana hawakawii hawa kusema kwamba wananijua, maana si unajuaga mumeo nilivyo handsome. Hebu dada endelea. Mama Feti sasa aliamua kuingilia kati. Asante madam. Kama nilivyosema awali, nimekuja hapa kwa nia njema na nia yangu ni kwamba nimemletea zawadi yake yangu Mr. Zidi baada ya kufanikiwa kumuoza binti yake. Doreen aligeuka nyuma na kutoa ishara ya vidole vyake na kuonekanika mwanamke mwingine mrembo akija na boksi kubwa lilokuwa limepambwa vizuri. Bwana hizo zawadi zako ondoka nazo. Uncle Zidi alitaka kulipuka na kwenda kumzuia yule mwanadada aliyebeba zawadi. Hivi una akili timamu wewe mwenda wazimu? Mama Feti aliongea huku akiwa anamshushia kibao mumewe na kumtuliza. Ukimya sasa ukawa umetawala na yule dada ambaye alikuwa amekwenda kumkabidhi Feti lile boksi lililokuwa limefungwa tu vizuri na lilikuwa na uzito fulani hivi. Feti hakujua ndani kuna nini, akalipokea na kumkabidhi mama yake aliweke pembeni mezani, kisha akashukuru kwa Doreen. Asante sana auntie. Feti alizungumza huku akiwa na tabasamu. Usijali na nikutakie maisha mema ya ndoa na nakuhusia uwe na moyo kama mamako, utadumu kwenye ndoa yako. Kisha Doreen akaondoka zake akiwa na tabasamu na kumtizama Uncle Zidi. Sasa unataka awe kama mama yake ili awe anampiga mume wake kila siku? Uncle Zidi alizungumza akiwa anamtizama Doreen aliyekuwa anaingia kwenye gari yake na kuondoka zake. Sherehe ikawa inaendelea na watu wakawa lazimisha lile box lifunguliwe pale pale ili wajue ni zawadi gani aliyokuwa ameletewa Feti na Doreen. Licha ya Uncle Zidi kulazimisha kwenda kufunguliwa ndani, lakini watu walishinda na Feti akaamua kufungua pale pale mbele za watu. Taratibu Feti alifungua na alipokuwa amefungua kwanza yeye mwenyewe akajikuta akiwa ameganda akishangaa kilichomo ndani. Kila mtu alimtizama Feti na kutaka kujua ni kitu gani alichokiona ndani ya box zuri lilikuwa limepambwa vyema. Feti alichomoa kikaratasi na kuanza kukisoma kwa sauti. Anaitwa Abraham Zidi. Ni mtoto niliyezaa na Zidi kipindi akiwa mahabusu. Alinipatia ujauzito siku ya lindo langu gerezani. Kutokana na kazi yangu kuwa ngumu, nimeamua kumleta nyumbani kwao ili awe analelewa hapo.
Na mimi nitakuwa natoa pesa kila mwisho wa mwezi ili apate kukua akiwa karibu na babake pamoja na ndugu zake. Nimeambatanisha na kiasi cha pesa milioni 2 kwa kianzio tu cha matunzo yake. Wako mpendwa Madam Doreen. Feti alipomaliza kusoma alishusha pumzi. Baba. Juma na Beti walijikuta wakiwa wanamuita baba yao huku wakiwa na mshangao. Nini na nyie panya? Angozile alianza kuwazuia watoto zake wasizungumze. Mtoto mwingine? Feti akauliza huku akiwa anamshangaa babake. Mbona naona tumbo hapo bwana? Kwanza hizo hela ziko wapi? Si ametaja hapo pesa ama? Angozile akauliza akiwa anampola ile barua Feti. Yaani umekwenda jela lakini bado unawapa mimba askari magereza. Du, aisee kali. Bonge alizungumza akiwa anacheka sana. We kama uwezi kuzaa utulie usizungumze kitu. Mwili mkubwa ila huna hata mtoto. Ankozidi alizungumza akiwa anaitazama ile barua. Yale maneno ya Ankozidi yalimgusa sana Aunty Zuu na kujikuta akiwa mpole na uso wake ukijawa na huzuni huku akimtazama mumewe. Usijali mke wangu, na sisi pia tutamtafuta. Bonge hata hajamaliza kalambwa kofi la uso na mkewe. Tutamtafuta wapi? Hebu acha kelele, ndo maana unazua tu mambo mengine yasiyokuhusu. Aunty Zuu alizungumza akiwa anashusha mkono wake usoni mwa mumewe. Bonge alikuwa kimya maana kibao kilimuingia kisawasawa na kujikuta akiwa mpole tu, na wakati huo mjomba Fadhi yeye alikuwa ametulia akitazama mtanange mzima unavyokwenda. Haya sasa, umeamua kuzaa na askari sasa sijui anayefuata ni nani, ama huko kazini ulikopata kazi ndo utazaa na wanawake wote wa huko. Mama Feti alizungumza huku akiwa anabeba lile box lenye mtoto aliyekuwa amelala hana hata habari na nguo zake baadhi zikiwa ziko pembeni. Ankozidi alikuwa ametulia anasoma ile barua mpaka alipomaliza na kumpatia Feti huku akiwa anamtizama usoni. Nini? Feti alimuuliza babake baada ya kuona anamtizama sana. Hizo hela ziko wapi? Zipo kwenye box mle mle. Feti alijibu akiwa anaiweka vizuri ile barua. Ha, shenzi kabisa. Jamani, sherehe imeshaisha rasmi, kila mtu aende kwake. Ajabali, beba mkeo muondoke kwenu. Ankozidi alizungumza akiwa anawahi kwenda ndani kwake. Bonge naye alionekanika kutaka kukimbia kwenda nyumbani kwa Ankozidi, lakini alishikwa mkono na mkewe na kumrudisha. Ankozidi alipofika mlangoni alikutana mlango kuwa mgumu, na wakati huo Juma na Beti wao walikuwa wameshatangulia ndani na mama yao sambamba na yule mtoto mdogo Abraham. Nyie fungueni mlango, hizo hela zipo kwenye ile box mjue. Ankozidi alikuwa anazidi kupiga kelele pale nje. Sasa kama zipo kwenye ile box unazitaka za nini? Kwani wewe ndio utakayekuwa unamlea huyu mtoto? Mama Feti aliuliza akiwa anasikika kwa ndani. Sasa wewe mwanamke una akili kweli? Kwani wewe ndiye uliyempa mimba? Ni mbegu zako sasa? Ankozidi alikuwa anazidi kulalamika pale nje. Ha? Yaani usinipigie kelele, unaweza ukalala nje leo ujue. Sasa uwe unazaa na wanawake kama hawa, sio yule mamake na Beti ambaye anamleta mtoto hata pesa ya matumizi haleti. Hawa ndio wanawake bwana wa kwenda kuzaa nao mume wangu. Mama Feti akaendelea kuzungumza akiwa yuko ndani. Wewe Mama Feti, box hilo. Ankozidi alikuwa anaendelea kulalamika akiwa yuko nje ya mlango. Wakati Ankozidi akiendelea kulalamika huko nako akaonekanika Karo na mtoto mkononi akiingia naye kwenye lile lile eneo huku watu wakiwa wanamshangaa. Ankozidi alimshangaa Karo ni nani na mtoto wake huko nako Bonge akaonekanika kuanza kutetemeka huku akiwa anamtizama mkewe kwa jicho la kutaka kujua atafanya nini baada ya kumwona shoga yake amefika hapo. Haya, box hilo ulilokuwa unalitaka eh? Alisikika Mama Feti akiwa anazungumza huku akiwa anarusha box kwa Ankozidi kupitia dirishani. Haraka Ankozidi aliliwahi na kulidaka na kuanza kulikagua ndani kuona kama atapata pesa ama la, lakini aliambulia patupu. Hasira zake zote zikaishia kwenye kulichanachana lile box dote huku akitukana matusi, na wakati huo huo kwa wenzake moto ulikuwa umeanza kusikika kuwaka. Taratibu sasa Ankozidi ilibidi kusogea kwenye kasheshe jipya kabisa akitaka kusikiliza nini kinachotaka kujiri huko. Mjomba Fadhi na mkeo walikuwa ni watazamaji, na siku hiyo walionekanika kama kutotaka kuingilia matatizo ya wengine. Haya, ukaona mimi sizai ndo ukaamua sasa kwenda kuzaa na rafiki yangu? Aunty Zuu aliuliza huku akiwa anamkunja Bonge shati lake. Lakini mke wangu, hili swala tungeenda kuzungumzia ndani. Bonge alianza kujitetea kinyonge. Hapana, hapa hapa tuyazungumze, mbona wengine walikuwa na shadadia hapa? Ankozidi alidakia. Kabisa jirani. Aunty Zuu kama amedakia na yeye. Nisamee shoga yangu, ilikuwa tu kama ajali, sikuwa kabisa na lengo na tulifanya siku moja tu. Karo na yeye akawa ameanza kujitetea. Wewe shoga yangu unakosa kabisa. Acha nimalizane na huyu mshenzi hapa. Aunty Zuu alizungumza huku akiwa anamkunja vizuri Bonge. Mbona kama mchelewesha lakini? Ankozidi alizungumza huku akionekanika kutafuta mbao ili ampatie Aunty Zuu.
Nje kulichangamka na Mama Feti kaonekanika kabisa kuchungulia dirishani huku akiwa kwa ndani. Jamali baada ya kuona kama mambo hayaeleweki, alichokifanya alimchukua mkewe na kwenda kumweka kwenye gari na kuchukua funguo kwa babake, kisha wakaondoka zao kwenda kwao wanapoishi, huku nyuma akiacha msala kwa majirani. Mbona leo hutaki kuwagombelezea wenzako? Mama Jamali alimuuliza mumewe. Haya mambo yao bwana. Hata yani Usmana tulishasemaga kwamba tunaanza maisha mapya hapa. Mjomba Fadha alizungumza huku akiwa hana hata wasiwasi. Bwana siku hiyo kama wanawake walikuwa wameambizana hisia. Akaonekanika Vero na yeye pia akifika na mtoto wake huku akiwa na tabasamu. Haraka Mama Jamali alikwenda kupokea mtoto huku akiwa na tabasamu, maana huyo Vero yeye alikuwa anamfahamu. Kwanza Bonge na Nkozidi walijikuta sura zao zikiwa zimewashuka, maana walijua mwenzao na yeye atapata msala. Ona mke wangu mwenzako amempokea mtoto kwa na tabasamu jamani. Bonge alizungumza akiwa anamuelekeza mkewe. Huyo ni yeye na mimi ni mimi. Antizoni akaendelea kuchukia kabisa. Jamani, mbona jirani yeye amefurahia mtoto mpya, sisi hapa wake zetu ndo ambao sio waelewa jamani. Ankozidi akawa ameongea kwa wivu huku akiwa anamtizama mjomba Fadhi. Sasa Kalo, hebu naomba utangulie ndani, nitakukuta mke mwenzangu Antizu alizungumza huku akiwa anampatia funguo ya nyumba Kalo. Lakini anaendaje ndani na mruhusu vipi yani? Bonge akawa ameanza kuwaka sasa. Kwani ilikuwaje wewe mpaka ukamvua chupi na kumkojolea ukamuhonga mbegu Antizu alijibu huku uso wake ukionekanika kabisa kuchukia. Alijikuta Bonge akila kibao cha uso mpaka kaanza kupepesuka huku Antizu akiwa anaondoka zake huku akiwa ameyatoa maneno makali kweli kweli. Yaani leo nje kutakuhusu mbwa wewe. Antizu alimalizia huku akiwa anaondoka zake. Sasa nje wakawa wamebaki Ankozidi, Bonge na mjomba Fadhi, Mama Jamali na Velo sambamba na mtoto wake wakiwa wanajishauri cha kufanya. Hawa watu wawili waliokuwa wanaonekanika kabisa watalala nje. Mara alionekanika mwanamke mwingine akifika na watoto mapacha. He, mwingine tena? Ankozidi akauliza huku akiwa anakaa kwenye kiti sasa. Kwanza watu wote walikuwa wamekaa kimya akimtazama huyo mwanamke ambaye alikuwa amebeba watoto zake wachanga wawili huku wakiwa analia. Hakuna ambaye alikuwa anajulikana kwamba ni wake, maana Bonge, Zidi na Fadhi wote walikuwa wanamshangaa na kumfanya Mama Jamali abaki anashangaa na asijue ni wa nani huyo. Haya, nyewe wanaume, huyu wa nani? Mama Jamali aliuliza akiwa anamkabidhi funguo ya nyumba Velo na mtoto atangulie ndani. Huyo hapana, mimi hata simjui kabisa ise. Hebu kwanza inawezekanika labda nililala naye nikawa nimelewa. Ankozidi alizungumza akiwa ananyanyuka kwenda kumtizama karibu. Hata mimi huyu simjui. Mjomba Fadhi naye kama amedakia. Hapana, huyu mimi simjui kabisa, sijawahi kulala na mwanamke design kama hii aise mimi. Yaani hapa mimi sihusiki kabisa. Ankozidi alikuwa anaongea akiwa anarudi kukaa kwenye kiti. We Bonge. Mama Jamali alimuuliza Bonge akiwa anamkazia macho. Hapana, simjui mimi huyu. Eti we dada unanifahamu mimi? Bonge alimuuliza mwanamke akiwa anamchungulia usoni na kumsogezea uso wake. Kwanza kwa nini tunakuwa tunasumbuka kumuuliza wakati yeye mwenyewe hapa yupo hapa na kwanza kwa nini tunakuwa tunasumbuka kumuuliza wakati yeye mwenyewe yuko hapa? Au wewe dada ni bubu? Ankozidi alidakia. Hapana, mwanamke akajibu. Haya, tuambie sasa baba hao watoto, sisi tutafute pa kulala mapema sana. Ankozidi alizungumza huku akiwa anatizama lile box ambalo alikuwa amelichana chana kuona kama litamfaa kwa usiku huo. Nimezaa na Fadhi, mwanamke alijibu akiwa anamtizama mjomba Fadhi usoni. Bonge na Ankozidi wakajikuta akiwa anaangua kicheko mpaka akalala chini huku akiwa anamtizama mjomba Fadhi ambaye alikuwa amenyongea ghafla akimtizama mkewe. Mama Jamali alipigwa na butwaa na kubaki akiwa anamtizama mumewe bila hata ya kuzungumza kitu, huku wakina Bonge wakiendelea kucheka pale chini. Jirani, chukua na hao wanao wengine hapo ukalale ndani, utuache kwanza tujadiliane hapa nje, maana baridi leo kidogo limepungua. Bonge alikuwa ameongea akiwa anamshika mkono wa Ankozidi ili asimame na yeye. Haya dada, ulikuwa unatakaje? Mama Jamali alimuuliza huyo mwanamke. Mimi ninachotaka ni matunzo tu ya watoto, maana amenizimia simu siku ya tatu leo na hataki kutoa matumizi. Mwanamke akajitetea. Haya mama, usijali, nenda nyumba ile pale uingie ndani na kuja tuje tuyajenge sawa? Mama Jamali alimuelekeza. Asante sana. Mwanamke alijibu akiwa anaongoza kwenda ndani huku amebeba na furushi lake la nguo. Haya, kiko wapi? Bonge alimuuliza mjomba Fadhi. Ulikuwa unajifanya mtukufu kumbe mtukutu tu kama si hapa. Ankozidi na yeye alichachomekea utani wake huku akiwa anacheka. Sasa na nyie mnacheka nini? Mjomba Fadhi aliwauliza wenzake kinyonge sana. Kicheko. Bonge na Ankozidi walijibu kwa pamoja. Sasa badala mnisaidie mnaanza kunicheka hapa. Hamuoni kama mzidisha sila mke wangu? Hayo hayatuhusu bwana.
Jirani, hebu mpe adhabu basi tujue tuko naye tu hapa hapa nje ama vipi? Bonge alichochea. Sheria inajulikana, kwani kuna haja ya kuwatangazia? Huku Majamali akiondoka na kwenda zake ndani kulala. Huku nyuma kila mtu akawa anamtizama mjomba Fadhi jinsi alivyokuwa amepoa na kukaa kwenye kiti huku akiwa anataka kulia, maana alikuwa ameshaanza kusevu, lakini dakika za jioni kabisa akaharibu na kubaki hana hamu hata kidogo. Haya ndugu zangu, leo tunakwenda kulala wapi? Uncle Zidi aliwauliza. Leo sidhani kama tutalala jamani, maana vinywaji hapa vipo vya kutosha na jiko la nyama choma liko pale. Yaani si tu kumalizia sherehe ili mambo yawe safi kesho asubuhi tunayamaliza, ama mnasemaje? Yaani kwa hali hii unadhani hata nyama choma zitakuwa tamu? Mjomba Fadhi aliuliza akiwa anawatazama wenzake. Kama kwako zitakuwa chungu ni kwako, tusi wenzako hapa mambo shwari kabisa. Uncle Zidi alizungumza akiwa anakwenda kuchukua pombe kwenye kreti na kusogea kwenye jiko la nyama choma, akiendelea kugeuza geuza nyama pale. Ulikuwa ni usiku wa furaha hiyo siku, na kila mtu alionekanika kuto kujali ile adhabu aliyokuwa amepewa na wake zao. Wakaendelea kula stori na kunywa vinywaji kwa furaha kiasi cha kuwafanya hata waliowapa adhabu huko ndani wajisikie vibaya na kujiona hakuna chochote walichokuwa wamekifanya. Kama walikuwa wameambizana, wanawake wote wakatoka nje, yani mke wa Uncle Zidi, mke wa Bonge na mke wa mjomba Fadhi, na yeye pia alitoka na kuungana na waume zao. Walijikuta wakiwa wanamaliza usiku huo huo na kusameheana na kukubali kuishi na kuwalea watoto wa waume zao, lakini wanawake waliokuwa wamezaa nao waondoke, watakuwa wanakuja kuona watoto zao. Ulikuwa ni usiku mpya kwenye ndoa zao, majirani waliokuwa wanaishi kwa shida na matatizo kila siku, lakini usiku huo walijikuta wakiwa wanamaliza tofauti zao na kukubaliana kuto kuingizana kwenye matatizo. Waliweka makubaliano ambayo kila mtu alikubali na walisaini kabisa mkataba ambao kila mtu alibaki nao kopi yake. Hao ndio majirani ambao walikuwa wamekutana kwenye mtaa mmoja na wote walijikuta wana akili zinazolingana. Yaani hao majirani ukisema wahame kila mmoja akakae kwa watu wengine ambao hawajazoeana, aise kila siku itakuwa ni kesi polisi. Lakini kwa kuwa tu walikuwa wote wamefanana akili, basi waliishi kwa kujuana wenyewe kama Waarabu wa Pemba wanavyojuana kwa viremba. Maisha yao mapya ya upendo kama majirani yalikuwa yameanza na walikuwa wameishi kwa raha sana, huku Uncle Zidi akiwa anafanya kazi ya kupunguza hata tabia zake za ulevi. Alikuwa baba bora, maana alikuwa anaitunza familia yake na kumjali mkewe. Feti na Jamali na wao waliishi maisha ya furaha, japo Feti na yeye alionekanika kabisa kuwa mbabe kama mama yake. Kila siku Jamali alikuwa analalamika kupigwa na kuamka akiwa anangewa usoni kwa kipigo kutoka Feti. Big Boss na Madam Boss na wao pia walifunga ndoa, huku Bonge na Karo wakiwa wasimamizi wao, na kila mmoja alifurahia maisha ya upendo wa ndoa. Kila mmoja alionekanika kuwa jirani mzuri na kusaidiana, tofauti na zamani walivyokuwa wanasababishiana matatizo na kusukumiana lawama. Ule ugomvi na ubishi wa Bonge na mjomba Fadhi ulipungua, maana wao walishindwa kabisa kumaliza tofauti zao, na kila mara walikuwa wanapenda kubishana, lakini walikuwa hawapigani kama zamani. Hayo ndio yalikuwa ni maisha ya hawa majirani ambao tumeweza kuona maisha yao tangu mwanzo wa simulizi nzuri ya kufurahisha na kuburudisha na kuelimisha pia. Funzo ni kwamba unatakiwa kuishi na jirani yako vizuri bila kuwa chanzo cha matatizo kwake na kuwa chanzo cha huzuni kwenye familia yake. Lakini pia funzo jingine ni kwamba unaweza kufanikiwa kwa kupitia makosa unayokuwa unayafanya, kwa hiyo usiogope kukosea pindi unapotaka kufanya jambo lako. Nadhani tuliona Uncle Zidi alivyokuwa anakosea kila mara, lakini mwishoni alikuja kukosea tena kwa kuuza maeneo ya majirani zake mpaka la familia yake. Sisemi kwamba tu wazulumaji, hapana. Ila kama unahitaji kufanya jambo fulani lenye manufaa kwenye maisha yako, basi usiogope kukosea, maana kukosea ndio mwanzo wa kujua njia sahihi. Ila kumbuka, ulevi ama unywaji wa pombe kupitiliza ni hatari kwa afya yako na uchumi wa maisha yako. Mpaka hapo sina la ziada katika simulizi yetu, kutokana na mwandishi Amani Hussein Kigoe aliandika neno mwisho, na baada ya hapo sina cha kukuambia zaidi ya kuaga na kushukuru msikilizaji kwa kuwa nami tangu tunaanza simulizi mpaka tunamaliza. Natumai umeenjoy na kuburudika msikilizaji, hivyo usikose kuwa nami katika simulizi nyingine zijazo kutoka hapa Simulizi Mix, maana ni bandua tubandike, yani weka tuweke, ndio mpango mzima wa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe au ndani ya SMX app au WhatsApp 0677062012. Twende kwa pamoja kwa sababu burudani zinaendelea. Bye bye.